Hey yo, what's up, Tribe Mates? I go by the name Cultures and welcome to another amazing episode of Tribe 18 Podcast, episode 39. Niko na the one amazing pretty girl Bani pale hivi, mnamcheki.
Leo tuko na Badi on set.
Buddy on set, man, mnacheki tu, eh?
Mabadi. Badi na maganji.
Manze, ni wale wa clock it.
Ati hakuna kucheka sana.
Jameni, jameni. Welcome on the set.
Thank you.
How you doing?
I'm good. How are you?
Uko fiti? Unasikia mambo mambo iko fiti?
Mambo iko amazing.
Oh, God damn, God damn, kabisa kabisa.
Acha niweke vitu za mabadi chini. Unajua siku hizi,
Nilikuwa nadhani ni vape, kumbe hata ni lip gloss.
oh, by the way, siku hizi hawatembei bila gloss.
Manze, glossy, glossy kila mahali.
Kila pahali. Hey. We are into another era. Siku nimezoea mademu akibeba gloss kila pahali. Lakini siku hizi, as in like 2020, 2021, 2022, hatukuwa tumezoea mademu walikuwa wanabeba gloss kila pahali.
Kwani demu wako rada bro? Who are you dating? Uh-huh.
Alikuwa nani?
Sahi, kuna kale kalipo bam fulani kalikuwa kanakaa kasakula shit.
Oh, kasakula.
Kalikuwa kanauza sijui 30 bob.
I think they're the same thing.
Ako. Lakini siku hizi kila mtu ako na hii, kila mtu ateme hata
I think
It's the fanciness, si ndio?
hawaachi.
na manzi unasikia vizuri ukiapply and then
Unataka kitu fancy tu.
Eh?
it smells good.
Oh, bado iko na smell.
Eh.
Ala, mi hiyo sikuwa najua, that's new. Bana jo. Welcome to the set manze.
Thank you.
So tunaenda kudive in, yani leo tuongee huku ni kuyapa. Kunanga stories za mambo mengi. Ni yapping.
Okay.
Yapa yapa. Shadiz. Yapa yapa. So tunataka tuanzie hii na venye kutuambia who is really Bani, eh? Unajua watu wanajua tu Bani yule msichana fulani fulani tu wa kutesa, eh.
Bani the body. Bani the body.
Bani the body. Eh.
Bani the body.
Zinaitangwa alliteration. God damn. Bado nimeiva kizungu.
Ati siku hizi ndo wanawakunywa hii mtaa.
Na wasemi.
Bani the body.
Na hawasemi ninawakunywa. Nakunywa kina nani mkoko?
Hawezi.
Ati wanasema ni venye hawakuambii.
Ona waniambia kinateseka tu.
Unajua wase,
Anakuambia poko sana anajiongelelea,
On their behalf.
oh,
Oh.
yes.
nakuambia on their behalf. Unajua wao wanaogopa mabadi. I think mabadi, kuna design mabadi wamewekwa wanakujanga na at a high cost, like wao kuwaeka kuwa maintain na kuanga high cost.
Hawasemi.
Kidogo pale hivi tashwishi.
So wase hawatai ku approach lakini wanataka. Ziko na ile nataka lakini
Kuna ile msemo inasemanga unaweza look but don't touch.
ni kuluku but don't touch.
Bas. Yes, ndo hiyo.
Sidhani ni mabadi peke yake. Juu mi niko kwa klasi ingine yenye si mabadi. Mabadi unajua ni wako na klasi yao.
Wako na class yao.
Awe ni badi.
Mi kama badi, kama kuna mabadi hustlers, mi ni badi.
We ni badi. Si,
Kuna mabadi hustlers.
I think so. Kama basi kuna hiyo nini ile tunaweza weka mabadi hustler.
By the way, unajua mi najua tu badi ni dem ameiva, amejieka fiti, kuna venye anajibeba tu na kuna venye anafanyanga mambo yake bila kuchoka, like they don't do some other stuff, yani unaniget?
Yeah, wako na iPhone, wako na human hair.
Na bas na wakosangi ring light.
After every like hapa kidogo kidogo. Kabisa. Na glossy kwa mkono, na glossy.
Ring light ya nini mkazi mabadi sasa? Ring light ya nini?
Si awakosangi tu, iko tu ya like it's just there for them. Unajua mambo yao pale hivi ni mengi yani.
Okay.
Sindo uko na OnlyFans?
Yeah, fine. Badi anafaa kuwa na OnlyFans.
That was so random.
Basi hizo like hizo classes zote za badi mimi si tumaanishe basi mimi ni Bani the hustler.
Nimekuuliza tu.
Bani tu. Juu hapo ukisema corporate,
Corporate. So uko corporate
Wajua hata
bro, unaona bado.
ama bado?
lakini si unajua hata OnlyFans bado ni hustle.
Oh.
It's also a hustle.
Bas, yes.
Sasa unaona ni hustle, sikatai, but ni hustle ya, according to him, hustle ya mabadi.
Hustle. Ya mabadi.
Na sasa mimi sija qualify hapo.
Bado huja qualify. So una page ya OnlyFans?
Man. Sina.
Mi if I was a badi, mi singelalia opportunity.
Bana. Bana jo.
These things comes once.
Hata kama ningekuwa napiga picha za vidole manzee. Haujajua kuna watu wako na fetish ya vidole wanaingia huko wanalipa kuona tu nini vidole.
Wanapiganga vidole.
Wallahi, I swear to you.
Si ujiangalie.
I'm telling zao zinakaa vibaya.
Lakini kuna mtu aliniambia the same thing. Ati I can open an account and then I sell my feet. Ooh, the things I've been thinking to do.
Yes.
Ni about nini?
See, that's a good opportunity. That's a good.
Unapata you never post.
Wewe ngoja kwanza sijamaliza.
Uh-huh.
Unaona, kuna mtu aliniambia since you're not, that time I wasn't working, na nilikuwa namwambia I want to like anza kufanya job. That was straight from high school, sorry. And then I'm thinking I need to get money. Siwezi shinda nikiambia mam, mam nipe.
Juu nataka hii.
Nipe, nipe.
Atanipea, lakini kuna limit.
Ziko na na pia
Yes, bana jo.
Na restrictions.
restrictions.
Eh.
Nisikuone na mtu fulani, nisikuone.
Ufai kufanya hii.
Okay, sikatai. Hiyo unaweza nitame.
Damn.
Mamangu anaweza nitame and all that. Lakini nilikuwa nataka nikuwe na ile sense of ownership. Unaget? Mtu akaniambia ati I start selling my feet and all that. Nikasema I look for a platform. Tell me why. Nilienda nika register.
Wow, that's cool.
Clock it.
First step.
Mtoto mdogo nikaenda nika register. That time I got my ID, and then I remember time nilikuwa napata ID nilikuwa nasema, "Oh my God, no one will tell me nothing."
Nothing. Hata mi nilikuwa I know that feeling.
After 2 days, maganji.
After 2 days, after 2 days ama same day nimeregister laini.
Najua niko millionaire.
Nasema vile nitaanza sasa hakuna mtu atakuwa ananiuliza, "Oh, ati line yako nilikununulia line na umezima simu."
Umezima, I can buy another one.
Yeah.
Umechukua simu, I can buy another one.
Bana jo.
And it's my ID. Sasa niko na hizo mioto, nimeregister in that thingy. Only to find out it's not nini. They don't I don't know if I didn't get the legit platform ama nini, lakini hawauzi Fit Fit.
Eh?
Yeah, you guys can go find out, but they are not selling Fit Fit. It's fit doing something.
Fit, fit.
Something. Yes.
Oh.
Niliona hivyo nikajua hapa nikiweza patikana.
So the feet is not just the feet.
Yeah, it's not.
There's some extra thing. Do you mind telling us what's the extra thing? Si uliona, ni venye uliona.
You guys, hiyo unaenda kujitafutia.
Na
Tuambie tu juu mi sijaingia, kusema ukweli sijaingia OnlyFans. Hata sijuangi ni kuhusu
Okay, that is like
mi
nini.
another, that's like another, ni kama sasa tuseme haujaingia Tinder lakini ushaingia bubbles, ndio bubbles kama balloons. Kuna dating app different different.
Yeah, they are different.
So same thing, kuna that OnlyFans, kuna, oh my God, nasema ni kama mimi ni
mnajua hadi dating apps. Mnajua hadi dating apps.
Mi najuanga Tinder.
profession.
Tinder, usikia hata mi najua tu Tinder na pia Tinder
Eh.
Kuna dating apps kadhaa.
nimesikia kutoka, hey, watu wanatafuta, so it's serious.
Ulisikia kutoka wapi? Kwa demu yako?
Sikusikia kwa dem yangu. So nishai unaona venye mnakanga na mbogi, then mnaongea like opportunities za kupata pesa.
Aha.
So nilikuwa sikia wasee wakiongea kuhusu like Tinder, it's a way unaweza enda huko ujifanye dem, then ukatia wa baba wa nini watu meganje. So hapo ndipo nilisikilia Tinder.
Oh.
As in, sijaifikiria kwenda kwa dating
Oh. Hata mi nilisikianga.
Hata wewe umehustle, hata wewe umehustle.
site. Nilikuwa one two.
Kama umeongea, kama mna nini, hata wewe umehustle.
As in,
Hata mi nilijuanga Tinder that the same way manze. Juu ilikuwaga like, hey, wasee naona wasee wana ball manze, then unamuuliza rada, unajua lazima ulize tu mtu rada, then anakuonesha. I'm like, ah, nah, this hii ni
ganji unatoa wapi?
How come sijui hiyo?
ngumu kwa aya, ujui hiyo.
How come sijui hiyo na sijui hiyo, imagine.
Ah, acha tuchanue wengine. Unaingianga huko unakuwa dem. We kwanza we ukiwa dem uko na added advantage.
So you, wewe sasa mculture una flirt na mbaba ah,
Ukiwa dem.
Anakuwekea maganji.
mculture.
Then kuna app fulani ukidownload kwa simu yako, ukini video call, I'll connect the app na kwa Tinder. Then ukinipigia, I'll turn up like a girl.
Mwenye saa nimeweka kaa yeye hapo.
As in, kwangu nitakuwa like
It's like AI
Watu wameaso luku nje.
it's a normal video call, it's a normal video call, lakini we unioni, unaona face of a
unaona ule msupa mwenye ako. How comes na mimi ni dem na ninaenda kwa dem?
Wacha.
How comes I don't know about it?
Saa hizo wase wamesurvive Kainairo manze, wase wamesurvive. Na watu wanatumatuma ganji. Borake, you know, hiyo si I think it's illegal but not too illegal, unaona. Borake tu
It's like basically catfishing.
it's catfishing too.
Ni shortcut.
So you never get to meet with this person any.
But you get to meet with your money.
But yes.
Oh, that's the point.
So every time you are going to meet them, you bring up a thing.
But
Maybe your car has got a sijui flat tire.
like
Lakini imagine uniambie eti gari yako imekuwa na flat tire two times.
ama anakwambia ako like
No, every time you use a different nini. Na then, na tena, si ati uko na mmoja. Unaelewa?
jamani.
Ah!
Alafu majuu nilio
Yes.
Kwanza umepiga hii busy. Umepiga hii busy.
Sasa mi nikionyeshwa na mwenye, nilikuwa naonyeshwa na dem actually. Nilikuwa nashangaa huyu dem ana ball aje hivi.
wa anatoa maganji wapi?
Oh, by the way, kuna ingine nina although okay, kuna ingine inaitwa Soyo.
So hiyo naijua, so hiyo nilionaga.
Soyo si ni ile hiyo iko commercialized kabisa.
Hiyo
Like
So hadi
nilionaga.
unaingia tu kwa ku earn.
wameniadd kwa group yao juzi.
Hiyo unaingia tu ku earn.
Si nile wasi wanalipa na diamonds.
Ndo hiyo.
And then you get to a
Oh, hiyo wameniadd kwa group, sijui
Bas.
certain,
wanataka nifanye nini, lakini nikaitoa tu. Juu sikuwa najua, sikuwa na enough knowledge about it.
ah, hiyo anakulipa.
So unaona venye watu hukuadd kwa WhatsApp group tu just for nothing.
Unaona azi haiwezi.
Na mi sipendi hizo story.
Nafikiri umewekwa tu kwa dating app.
Then nikatuma link ya podcast hapo, nikishare wakanitoa.
Wakakutoa.
Ah, usiwe fuck, mi nika tokeni hapa, hata sikutaka kuinvestigate alo,
Ukadelete hiyo app mbio.
Walisema hiyo busy, hiyo sio hiyo busy yako songesha kando.
all of us.
Si tuko na yetu hapa hivi.
Unataka nyingine.
Jo, watu wamesurvive Kanairo, so that's one way of surviving.
Mbaya. Sa talking of survival, umeona huyu kijana juzi ameuza sufuria for like $2000.
Ah, I saw that actually.
That was real. That was real.
Nilimfuatilia. So you saw it.
Imagine it was real.
Manze aliuza sufuria ya nini ya mkoro yenye imepiga ugali msee.
Iko na hadi
Ugali kwanza imekauka.
Hata hakuwa ameosha kwanza. Ilikuwa kama
Ati anasema they are demons.
what?
ba, and it comes with good luck.
Wameshika kwa hiyo kitu black. Ai!
It has been in our family for the last 20 decades.
Sasa 20 years, 20 decades for the
Lakini
Alisema 20 decades.
longest.
ukiangalia hiyo sufuria vizuri inakaa imekaa. Imekaa. Imekaa juu sasa.
As hiyo sufuria nika hakuwa ameiosha like for one week. Unaona venye unaweza pika kwako ugali, then ukae like for one week hujaosha.
Yeah. Na mse anakaa place nini fancy. So today in the morning literally nishamfollow manze juu ananibamba tu na venye anatumia ujanja manze
By the Uliona ile video anaonyesha
Huyu ni Kenyan money.
kusurvive. So leo niliona venye aliambiwa na mwingine
na Muindonesia fulani, like, "Show me outside Kenya."
bas ndo hiyo akaenda kamuonesha, nikaona this guy is a rich neighborhood place.
Akaenda it's a rich neighborhood. Wow, nika huko
Alafu maji anakunywa tap water msee, na kwanza ni mali anaoshea sufuria nilicheka nikaisha nguvu wallahi.
nikasikia ameulizwa, "Is that water safe?
Alafu
Biashara, biashara.
Is the water safe?"
anawambia, "You think Kenyans, we don't have water?" Ati anawambia pure water in Kenya runs on taps.
On top
Bila?
Manze, yani anawakon na design anawakon ni like chatting hivi, unapata hata uwezi guess hii ni con
I didn't see that. Ni ile style yenyewe mtu anakukon, una feel huyu amefanya kazi nzuri sana.
mzuri sana.
Wacha aende naye.
bana.
Wacha aende naye.
Jo
Alafu hiyo kijana ako na vibe ya wasi, anaingia hivi, mkipatana ashaanza
jo anaengage, anaingiana nawe hadi unasikia I need to really go
si amedai nywele like blonde. Sasa usikii kuna dem aliambia ati yeye alizaliwa hivyo.
kadesign.
"I was born that way, man." Alafu the
Lakini akawa ni watu wa
Wa majuu, si wa
confidence in him.
Oh.
Kenya.
The confidence in him. Anaongea kaa like ako I'm sure about it.
I'm very sure about what I'm saying.
Akamwambia hivi,
Na cheki anakwambia tu na ako hapo tu, ako dead serious,
aliambia hiyo dem ati, "I have a PhD,
Hiyo ni standing on business.
standing on business, man,
I have a PhD in law." Na anaongea like ako confident about it.
extra confident.
Huyo kijana amefungua si macho mbaya sana.
Ai. See? Now kama unajua
I thought it wasn't real.
We, mlikuwa mnafikiria si real?
the nini ni real, ni real
I thought hiyo sufuria kwanza, hiyo story ya sufuria.
Imagine ukweli.
Like, how do you do that? Unatoa hiyo akili okay. Akili ya Wakenya lakini imekuwa improved sana.
something. Imekuwa improved.
Wakenya huku nje wana survive.
Wana survive na alafu umenotice the nini, there's an evolution in social media sahii.
Wana survive mbaya sana.
Unaona sa like watu wanadhani we are still on the Instagram, WhatsApp, TikTok thing, but wase wame move on, wameingia Twitch, wameingia hizo masoyo manini.
Inaitwa Omli. Nilisikia inaitwa Omli, omli.com.
Kwanza siku hizi Twitch watu wanapiga business live hivi, like unaona venye kama hiyo Twitch
But then nilisikia sijaingia Twitch.
Ah, oh.
venye mnaingia huko, unaingia inaanzanga ni a gaming hub, then it's also a streaming game. You can do both Instagram, YouTube and Twitch at the same time.
Oh, ukiwa live.
Unajiconnect, unakuwa live at the same time.
Hiyo nayo ni ya,
Oh.
No, you can do it ukiwa na camera setup na unaingia tu na buy kanaitanga the kala kanini
hiyo ni yenu podcasters and
Webcam. So mi hata Twitch nimesikia na Muirigi.
webcam. Ukiwa na ka webcam ni hivyo,
Nisikia yeye ndo unajua yeye ndo anaenda kufanya hizo yeye anaenda kuchambua video za wase.
anaingia huko, anaingia. Nishaingia huko pia mimi, nishaingia huko nianze kujua ma dynamics huko. Unajua tulisemaje, change is always inevitable, so you have to just go change in every time.
And you have to move with change.
You have to move on, eh?
So Twitch like hakuna kucha wase wanakaa online, tuko video call 24.
Mnaingia huko, mnabambishwa na wase. Twitch is just alive alive yenye pia wewe you can engage you as yes, there's, yeah,
really.
Aje
Sasa kama hivyo
you can send
like
umetengeneza reel, kuna mtu anatengeneza like a whole video mnafanya, mnaingia like a whole community.
unaweza request hata wewe uingia hapo hivyo. Unaingia pia wewe mnaanza kuengage tuna live live.
I'll go search for it. Like nikaa TikTok.
It's live.
Unajua TikTok iko na part ya kupost na iko na part ya kuingia live.
Yeah, nikaa TikTok, but it's more advanced than TikTok in terms of the live thing because itself it's built for live, for lives.
Oh.
Hakuna nini hizo short reels nini nini.
Hakuna story ya mashort reels yenye, it's built for live live.
Zina. Ni tuonane kuonana.
Yani tuingie hapa, mnataka tufanye anything ni live.
Naingia kuchambua mavideo hapo.
Mnaingia live live.
Hiyo mnafaa mchapie.
So kuna hao watu wa kuweka kuingia live na kuna sasa wenye tuna consume, right?
Kuna
So si must tuingie live.
So nyi si nas, lakini unaweza request uingie pia.
lakini unaweza consume bila kuingia live ya msee. Si lazima uingie.
Siko live.
Yeah, si unaweza like you don't do like uonyeshi what you're doing live.
Oh
You just do
Oh,
yeah, true.
what they are doing.
lakini bado uko kwa live yake.
Yeah, that's true.
Hiyo mnafaa mchapie Khalid.
But they Khalid, big up Khalid Saich, anafaa aingie huko pia yeye.
Yeye kazi yake inakuwa kukaa tu live.
Huko anakaaga live 24/7.
That's a good thing for him.
Hata sahii I'm very sure.
Khalid ni ule Mkamba fulani wa Masilva.
Ma?
Khalid nani?
Khalid ni kijana wa TikTok, ni TikTok wa macha ameivia hiyo story ya kuingia ma live live nini nini.
Lakini Mkamba tu.
Nikaa namjua.
Khalid Saich.
Nika Prince Mwiti wa Machakos.
Bas, bas, bas. Okay, anyways, moving on. Back to you, Barney manze. Who is Barney? Barney is a body who knows how to hustle.
Yeah.
Badi na maganji,
Lakini
Badi na
badi na maganji.
tukinini
maganji.
Sasa ni badi na
tukicategorize hapo kwa hizo stori za biashara biashara hizo zenye tulianzisha. Mi ni hustler tu.
Manze we ni hustler, man.
Manze.
Manze. But Barney ni hustler mbaya sana. Huyu sasa ukitaka wife material, on that
Mi ni hustler tu.
Hey, ata
note.
Hiyo material.
wife material atakuhaso.
Ndio manake nimesema on that note.
Ataku
On that note, have you guys noticed siku hizi wasichana, have you noticed that wasichana siku hizi mkiwaita wife material wana get offended?
Come to me on your own at your own risk. Ni at your own risk kama on your own risk. No, I'm not offended.
Like hawataki.
I'm not offended.
Sijaelewa nowadays.
I'm just saying kuja ukiwa ready kukuwa hustled because mimi ni hustler.
Oh.
Okay? Okay? You just kuja,
Nama mtu hana kitu ya kukua hustled.
Clock it.
hakuna unakujaje kama like we ukienda, sikuitisha nails, lakini ukienda kwa mtu ametulia, kuja ukiwa umetulia.
Lazima uitishwe za nails.
Sawa? Ukienda kwa mtu mwenye ana hustling, kuja ukiwa ready kuhustliwa na kuhustle pamoja.
You hustle. So what do you mean in terms of hustling? Ni tuingie tupige kazi kwa pamoja ama
Hapo itabidi
Hapana, kuja
radani?
kuja
na pesa kwanza,
Oh, kuja
na kazi,
mi ni
na
kuja na kazi, come with
kuhustle.
oh,
hustle.
Kwanza kuja na pesa ni kuhustle, ndo tuhustle
bring deals.
Yes,
sasa.
Bring deals.
I mean tuna hustle. It's like an investment.
But you need money to you can't invest without money.
Ni kama kuinvest. Yes.
You need something to invest.
That's true. So, oh, wow.
Oh my, enye.
So like ukikuja, kuja na oye nihurumieni, kujeni na pesa, okay? Yes.
Kuja na pesa.
Juu usipokuja na pesa, what are we hustling?
Okay. Itakuwa noma. Noma. So, let me, nice.
See we can come tuanze like unaweza kuja like tuanze from zero.
Hey.
Like we can start from nothing to something.
No. Let me answer from zero by myself. Alafu wewe anza from zero by yourself.
Tupatane tukiwa 90.
Tupatane huko.
Tupatane ama nikupate.
But also me, I
Lakini now
Ama unipate mimi.
advocate for that.
the problem ni ati si wote tukitafuta, mi nifike so na ufike so tupatane, kutakuwa na hakutakuwa na respect, kutakuwa like kiburi
Kiburi. Kiburi.
Hakuna hata respect.
Kiburi.
Sasa kiburi itakuwa kama unipe hiyo so mbona unakaa na hiyo so your money is safe in your lady's pocket.
itakuwa a lot.
In my pocket it's better.
Na come we grow together. I don't
Hata nikwambie ni ukweli ikikuwa kwa mfuko yangu.
Wow. Hope mmesikia hivyo.
si,
Your money is safe in ladies' pockets.
Yes.
Have you heard that? That is very new to me.
No, it's true. Angalia.
Uh-huh.
Ukiangalia home. Okay, like, let's take a scenario. Ile yenye mzae anatumianga mamako, for example, 200 bob. Anamwambia, okay, of course your mom has that 200 bob, but mzae anajua acha nitume hii 200 bob ndo ikauntiwe kama supper.
Kaa hapa ama chakula.
I'll not use that 200 bob.
It will be accounted for.
Yes, it will. Oh, yes, that's my point.
Okay. So yangu nikiwa nayo it's not accounted for.
No, like, okay, it's okay, so iko accounted for.
We
Lakini it's better nikuwe na juu mi let me tell you, I can't give you my money.
One is
I cannot.
What?
It's better you give me ndo tukue ikue si uongo.
hadi tunaweza lala njaa akiwa na pesa kwa mfuko. Nisikie bad.
Hata si uongo.
Si uongo. Ndio kesho my body will snatch hiyo njaa ya jana usiku. See, I'm not advocating for njaa, but ukweli I can't give you my money.
Hai muavan.
Like, yeah, I can't.
Tuanzie hapo. Let's say I'm in need of money and I'm always a giver. I'm always a provider.
Oh, that's a different case.
It's a different case.
It's a different case.
So your scenario ni gani?
If you need it, if you really need it, you'll get it.
Mm-hmm.
But it is now me, I hustle.
Wait, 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 wait.
If you really need
Yes.
If you really need it.
it, how do you mean if you really need it?
I'm a lady. I have those instincts. I'll know you really need it or you just want it.
Dynamics. Is it just for the sake of...
Unataka tu, I'll know. So if you really need it, you'll get it.
But
Lakini if eti unataka tukuwe na pesa and then we eka pamoja, no.
no, do you know, me, my kind of, it's a good thing,
No. Kuweka pamoja is a good thing.
It's okay if I'm the one who is okay,
literally. For in sake
Ate if
if the one who is in charge.
of
of the account.
Yes.
Ai jaba ja.
progressing and making developments, it's a good thing. Eh?
Mm?
That is if you two are really committed for a long-term thing. Eh? But tell me why.
Not long term. Today we are together. Tomorrow we start checking on those hizo bills zenye tunafaa kulipa.
Okay, not zenye mi nafaa kulipa, zenye wewe unafaa kulipa.
Unafaa kulipa.
Lakini ni zetu.
No. Hata zangu.
Bili ni zetu, lakini ni mi nafaa kulipa.
Hata zangu.
Actually si ati ni zangu, ni zetu na zake.
You know you guys have not got my point. Haujapata point yangu.
Si ndio nasema ni zetu, lakini mi ninafaa kulipa.
Kuna zile zangu, zetu na kuna zile zake. Three bills: zangu, zetu na zile zake.
Kila first of all umechagua kukuwa na mimi, si ndio?
Na ni mimi God damn.
Hey, fanya hizo vitu ndogo
So I zote.
Hapa ndipo nasikianga wanaume wakiuliza, "What are you bringing to the table?"
ndogo. Si zote ndogo ndogo.
Hapa ndipo wanaume, "What are you bringing now?" Because me, I'm bringing everything. I'm bringing
Who is being asked? Nini
Like sasa PV anakuuliza in other terms.
wasichana
Okay, yes, what are you bringing?
what I'm bringing on?
Because I'm bringing now, you are saying this because it's like now I'm bringing everything.
everything.
No, hamjapata point yangu kuanzia mwanzo.
Even you yourself, I'm bringing you.
I was saying it's like the way your dad anachia your mom 200 bob and then he expects hiyo 200 bob ikuwe supper
Yep.
Iko
na mkuwe na breko kesho.
si imetosha.
You know, your mom has
200.
Na pia avalishe watoto nayo.
tuseme mamako ako na maybe 400 bob kwa account, yeah, kwa M-Pesa, but amedanganya ama sio amesema
Hana hata
Ana shit.
hana any.
hana. Hiyo
Hiyo 200 utakuta maybe nyama. Kuna nyama ya 200 itakufeed wewe, ifeed mtoto na ifeed mama.
si anunue ya wanchwani.
Sikia nikwambie, haiwezi.
Na mboga, sukuma ya dhati, kitunguu na nyanya.
Na sukuma ya bati.
Very nice.
Kia sasa, that is a month's math.
Kabisa. Bora mboga alafu wa mix, bora mboga imeonja nyama. Are you good to go?
Ah,
You good to
Sasa unaona
kabisa.
go.
that's a month's math. My math, I want to see that nyama. I want to see that. And I want you and the baby and the child to see that nyama.
You want to consume nyama.
My point is, na sasa si eti I want your money for myself. Okay, I want it, yeah. But I don't want it for myself so that eti hakuna balance. Equal balance because your bills are going to be paid. Yeah.
Somehow. Now I'm starting to see your POV.
And then when we are talking about me paying my own bills, it's now I'm rewarding myself. I've done a lot. I've paid your bills. Okay, you've given me the money, but again, I've paid the bills. Imetoka kwa account yangu, right?
Lakini pesa yangu
Yes. Hata kama ni
Lakini ni pesa
yenye nilikupatia.
yako, imetoka kwa account ya nani? Yes, I need to reward myself.
What?
And then at the end of the day, if I reward myself, I will not forget about you.
Nye wasichana. Hii ni wasichana.
Hiyo jioni ndio utakuta.
Let me ask you this. Eh? What's your longest relationship?
My longest was longest.
Yes. Yes. The longest you have been to?
I think 1 year. 1
One year.
1 year.
year, 6 months, or maybe 2 years.
Less than 2 years.
Hey.
Hiyo 6 months zilikuwa zimebaki, ilikuwa in on and off.
Yeah. Oh, so ni less than 2 years, eh?
Nile mlikuwa mnatafuta replacement.
A little bit. So tuseme 6 months talking stage ya kutolerate.
Tuliingia tukawa tumeenda, hakuna watu.
Hakunanga
Si umeniona nimekubamba.
Wow, that's a good win.
Eh?
Now
Na wewe umenibamba.
Tunaingia basi tukiwa
I like the way you are thinking now.
Mbona talking stage ya nini?
tumeenda.
I like the way you are, hapo tutakubaliana.
Tunaambiana nini? Tutaongea talking stage.
If we start in shit, we start live now.
Yes, that is now good.
Tunaenda.
That is now good. That is very nice. But sasa, so imulingia direct. So this man alikuwa anajua all this, ama you taught him?
I taught him.
Oh, nice. We need girls like this that teaches people.
Wait, aliko
And then again, I nilimpea disclaimer before we started. I told him, I'm just a girl, yeah?
What was the disclaimer?
And you treat me like a girl. Don't treat me like your fellow man. Kuna time nataka kuitwa, kuna time yenye usinitreat kama mwenzako.
Usinitreat kama Morio.
Ukiitaka mwenzako, go to your friend, yeah? Ndio hiyo time yenye, kuna time yenye nataka kuitwa bro. Niite bro. Kuna time sitaki niite tutakula hedi. Kuna time yenye nataka, so I told him, nilimwambia.
I need to adapt with your wavelength.
So he had to know how to do
Tukienda juu ya
Hey, he had to know that.
it.
And he was so good.
men we go.
God bless his soul.
Alikuwa good ama alikuwa simp?
He was, alikuwa, he knew.
Unajua vya is good and vya is
Ati alikuwa good ama simp.
Hey, I simp.
Unajua kuna vitu.
He was like, and then again, I don't, the moment ninaona wewe ni simp, I just,
Oh, alikuwa good. Overdoing things is just becoming a simp.
It's an ick.
yeah. Like, what, as a man, don't be a simp.
Bas, bas, bas.
Don't be a, but love your girl.
Simp for what you want.
But also, I think other girls advocate for you being a simp to them, literally like mimi. So simp for me.
That is how you love me. That's how you love me.
Wanataka kufanya ka servant. Ati unamuona
Not servant.
Somehow. Okay, speaking of that, I saw a clip.
kaumbo kake.
Dem ametoka kwa nyumba na video nini, I don't know if it was nini pre-rehearsed or stuff, but alitoka tu kwa nyumba na simu, then outside the guy was washing some of her clothes.
Ha, clothes.
Na get question her like anamwambia hata we mwanaume unafaa kuwa umebuy hata washing machine juu hujabuy, sasa inabidi uoshe juu hujabuy washing machine. Unaona? What's your take on that?
If it was scripted, that is well and good for their TikTok and Instagram. But if it wasn't scripted, me, I believe in, oh my God, tukiweza kuongelea what I believe in, I believe in, me, I want my man to feel like a man.
But
Oh.
Yes.
Like I want you to feel like you're yes, you're in control.
Wow. In control.
Give me the chance to submit if you want me to submit.
The leader.
But again, if you want me to tour the other crazy bunny, I will gladly do that.
I will, you will. What the?
Lakini kuosha nguo nayo.
Hapo kidogo hivi tashwishi.
Yeah.
Mi nilikuwa nacheka tu, I was like,
Kama ni content, I guess it's okay.
If it's pia content,
bado hapo kwa content kidogo.
pia content unajua kuna venye wase huko nje hukubeba.
Kuna, unajua, there are people na kuna watu
Like unajua kuna huko nje wase wanakuwa na perspective mingi sana. Kuna wase watakuona ni direct ni content juu ya content creators, na kuna wengine hawataona ni content, wataona like ushaanza kukaliwa sasa.
Then they start judging from that. I mean, that is good for content creators, right?
Na inaanzanga hivyo tu, inaanzanga na content, inaenda kidogo kidogo, ina evolve into now real.
Lakini see, that is good with content creators. Like that is what you guys want. Mnataka limelight. Like uonekane hapo,
Kitu yenye
Lakini ya sama mi siwezi fanya hivyo, lakini mi siwezi fanya hivyo.
uongelewe for long.
To me it's a very
Wewe unataka tu kudisplay your masculinity.
yes, Mr.
always always.
Natoka aje nilikuwa nimevaa boots
Kwanza kuna time fulani
What?
kama msichana na
kuna time fulani
Unaongelea nani?
oh,
tuliletewa na script.
Unaongelea nani?
huyu kijana fulani.
Kuna time tulileteangwa script to act as pregnant women, na me it didn't sit well with me kabisa, lakini script ilikuwa tamu. Script ilikuwa tamu.
Hiyo ni primary.
Zi juzi hii mwaka tu, ilikuwa mwezi wa 4 ama mwezi wa 5, si ndio?
By the way, iko TikTok, hata iko na episode 2.
Iko TikTok, hata ukiingia hapo iko na 2 episodes.
In primary they made us act vitu crazy crazy. Imagine mtu anakwambia ati you act kama shetani. And now you're acting even and then now you're the devil.
You're the devil incarnate.
And then your mom is watching that thing. What?
Yeah. Alafu uko unakaa videvo tu.
Manze, ujua
Uko njaa, umeparara.
Unajua kuna design ukuwa acting walikuwa na kuangalia na kupea tu zero zinakaa like we ni
Like you.
bas.
ma. Alafu wewe huko unaelewa juu wewe unataka kuact.
I know what you try to be.
Eh, manze.
Wewe unataka tu kuact like wewe unataka tu like
Wewe unaelewa, kumbe mwalimu ame judge kabisa, akaona wewe ndio shetani kabisa, you look like a devil.
Anajua ukienda hapo like watu watakuwa convinced.
na
Hautaangusha.
Watakuwa convinced huyu ni the devil.
Huyu ni devil.
Oh my God.
wewe ndio unakaa kutuuza, unakaa Judas.
Juu kuna, alafu Angel anawekwa sura pretty, kale kamekaa kapembe, bas kamenyenyekea, kiupe kazuri.
Keupe kazuri.
We Judas hata ukijitolea kwa role ya Mungu. Hapana, no.
Hawezi.
They know, wanajua.
Inakataliwa haraka sana.
It cannot work. Ay, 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 ay.
But primary they used to, walikuwa wanatutumia.
Ah. Kwanza the poems wakati wa kurecite manini, mkikiwa na guest anakuja kama msee wa education, sijui mkubwa wa education anakam ile mbele yenu ni darasa la 10 A tayari
Funny thing,
No.
kukariria shairi kwa mada
I used to fear those things.
Shule ya msingi ya Narumoru Township tayari kuwakarilia shairi kwa mada ukimwi ugonjwa mbaya.
Ukimwi ni janga baya, unaua walimwengu.
Hizo vitu zilikuwa zinanishtusha.
You remember that poem?
I think that song should come back.
Yeah, ilikuwa class 4.
I think that song should come back.
You should.
It was a song I would have
Whatever that was, inafaa irudiwe to our generation sahi. Nikaa watu wamesahau.
Jo, wamesahau. Alafu wanaingia ati kwa kizungu sit back, relax
The rate at which
and enjoy.
and be with us.
Be my guest.
Alafu kuna venye walikuwa wanafanya hivi na mademu wanashika kaskati.
Lakini hizo za English na Kiswahili zilikuwa sawa.
Ah, zilikuwanga top top.
Kuna zile za traditional languages.
Ah, hizo zilikuwa zinaboka inda.
mlikuwa na hizo za traditional.
Hey, we used to have them wanavaa
Yeah. And
We, mnakuwa
kama
then you behave like
na poem ya traditional.
wanaongea Kikamba kabisa, like deep.
But hizo zilikuwa fun juu you know what you're saying.
Yeah.
Hey, English imekugonga huko.
Our primary was 90% the Kamba, so it was so like it was okay.
Yeah, hizo primary zenye tulienda kitambo, hizo za public zilikuwa
At 90% Kamba.
Si nilikuwa public primary school, so
awesome.
So kwetu ilikuwa public, lakini kupata wasi wakiongea vernacular.
unaelewa. Oh, si kuongea z
Hata sisi sasa ilikuwa
Like, oh, like the population.
the population.
unaona vile kitambo watu walikuwa wanaweka hizo disc za kuongea Kiswahili.
Oh,
Sasa yetu ilikuwa Kiongea Kimasai ndo unawekewa disc.
So on that note,
Juu Wamasai sisi ndo tumejaa huko kwani?
Disc. Disc, mlikuwa mnaweka disc aje?
Gunia, you wear a sack for the whole day na kuna disc ambao sasa ukivaa sack
Oh, si ni gunia. Kwetu
bas.
kesho una graduate unavaa sack, kesho una graduate unavaa disc.
ilikuwa gunia.
So kuna sack ya day one, disc ya day two, ukiwa una graduate.
Oh. He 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 he.
Na ilikuwanga ukiandikwa sack si moja, kwetu zilikuwanga mingi, like they were made so many.
Kwetu ilikuwa sack. Eh.
And then it used to be embarrassing.
Na imeandikwa huko mavitu za ufala manze. Then second day ni kimbao na ni kizito, so kinakufanya ukae kama umeinama inama hivi manze, na kiko hapa kimenini hapa manze.
Umeinama. Oh. Ni wana wakamba wanakwanga wameinama.
Public schools manze, jamani manze.
Ni mambao.
Ni primary. Ay, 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 ay.
Primary manze. So kwetu ilikuwanga deep design, it was the worst offense you could do, the worst.
Yeah.
Hiyo ndo ilikuwanga sasa hata ulikuwa hadi unaenda sasa kujifunza kusoma juu unaelewa class 1, class 2 mnaongea Kiswahili kidogo hivi, unaongea
Sasa ni kala.
Kidogo Kikamba.
Kikamba pale, ushaongeza Kikamba.
Nao my Kikamba ni mingi kuliko
Juu ukitoka home, umetoka home, umeongeleshwa na mama yako Kikamba. Umeenda shule, kuna mabeshte wako, mkienda on your way mnaongea Kikamba.
Eh, kila mahali ni Kikamba.
I
Kikamba.
Alafu kuna majina ujui na
mean, everyone is
Cho.
Kiswahili, so you need like to ha. Alafu mwenye ako nayo anakuanga hapo tu
Bas, anakuanga rada.
And then those guys walikuwa watiaji. And then ni wale ma prefect walikuwa.
Wa.
And I remember you.
So kuna kwetu ilikuwanga inapasiwa na mwenye atakuwa nayo the end of the day ndio atakuwa kwa ngori
ukiwa nayo.
Na time ya kwanza before nini?
kabisa. Naita huyo wa kwanza anaita wa pili, mwenye alimpea, mwenye alimpea, inakuwa kama chain, ulipewa na nani? Na kama ukumbuki wewe sasa, wewe kifo chako kimotoni, mtu wangu.
Na ule aha.
Na kuna wale walikuwa wanatukufia. Kuna wenye walikuwa wanasema I don't remember.
Eh, kuna
Wow.
wao.
Kwetu zilikuwa like 5 per class. Then ikifika jioni saa 10 before tutoke, if ninyi mko nayo, nyinyi ndio mnafagia the classroom.
Bas.
So we ivae tu, lakini bora isifike jioni ukuwa nayo.
Funny enough, up to date najua msichana amechukiwa na boy fulani kwa sababu alimfanyanga hivyo mbaya,
Ndio alimpatia.
Kweli hizo ilikuwa zina break relationships.
alimsetingi, like alimwekea grudge to date.
Hizo ndio unafunga naye, umefunga na mtu fulani
Unaonanga zile magroup mna creatingi za kwenda kufanya manini primary yenu ama school yenu, tuko na ya Raima na tulijenganga hivyo hiyo group siku ya kwanza,
Hey. Mnaenda kukumbuka Raima.
bila msupa.
akaona huyo msupa ametype, akamuingililia, akamwambia, "Me, I hate you to death."
Na kama kabisa beef bado iko.
Alimwambia live, na hiyo group iko na walimu, iko na, alimwambia, "I don't care what to, I hate you till death," live.
Kwani alifanyiwa nini?
Ilikuwa hiyo story ya madisk tu, alimsetingi hiyo design.
Lakini hata mimi naweka beef.
Lakini unajua hakuna fun fiti kama mmetoka shule, umeenda wote home, like mnaenda hiyo rende kirende.
Aliyekanga-
Imagine uko kwa disc umebaki huko hivyo, unafaa kufagia rende yako imeenda.
Imeenda ni sasa umebaki huko.
Uko peke yako unaenda home ukiwa umeboeka.
Wewe umebaki ufagie. Alafu si unajua machuo za public venye zilikuwa zimeharibika, so ziko na dust mingi, zinakaa tu venye zinataka,
Dust ama uchafu.
Bas, uchafu.
uchafu imejaa kaa nonsense, na utafagia na ufagie hadi corridor, na venye corridor zingine zilikuwa big juu ziko
Hey.
Na alafu kuna wale walikulia kwa class githeri.
na ka space ka
Walai, na kuna wenye walikuwa wanakula githeri na wako wanataka hiyo koti ya juu. So wanakula githeri wanatoa hiyo ya juu
Kabisa. So wakitoa
wanatoa hiyo yote.
wana, oh my God.
chini.
Shit.
Wow. So the work will be
Kwani tumeenda primary same.
Public primary schools. So on that note, ulisomeanga primary school wapi?
Narok.
Ndio.
Narok, Narok.
Place inaitwa Ololunga. That's my home.
Olulunga.
Ululunga, Ululunga.
Oh, Olulunga.
Yeah.
God damn, god damn.
Olulunga.
Ulisoma yote like?
Yeah.
Nilisoma, oh my God, I was a cheeky baby. Nilisoma from, I think, lower primary nilikuwa Ololunga, and then upper primary I went to my grandma's place. I used to like my grandma's place more than, yes, so nikakatalia kwa my grandma's, nikasomea Mai Mahiu.
Than your place. Okay. Ukamalizia nini huko?
And then I felt like vibe imetoka kwa shangu imeenda home.
Imerudi nyumbani sasa.
Wacha nikurudi kwetu.
No, that's the problem with girls. Inaendanga ikichange kitu.
They deal with emotions.
Asa okay,
It's true.
Sasa hizi zimeitisha mokoro, turudi nyumbani.
It's true.
sasa I caused not big trouble, like a small trouble, nikarudi home. That is where I mali.
No, what was like a small trouble? And so,
Hiyo ya nini kwa shangu nilienda nikiwa upper primary, and then ya kwenda juu kabisa nilikuwa naona brother yangu used to, alikuwa anadropiwa shule all the kila siku.
Wow.
Vile alifika class 7, and then my dad's nini alikuwa anasema Aende shule, like apelekwe, asifike shule akiwa amechoka.
Akosa kuunderstand.
Na mi na imagine, hey, tuko na kasafari sisi na marafiki zangu tukienda shule.
Mnaendanga tu hapo hivyo.
Yeah, nikasema no, I'm not staying. Nikaambia,
Ukarudi.
I need to be go pale
I went home.
The walking distance ilikuwanga refu ama tu ni
nitakuwa dropiwa.
Haikuwa refu, ilikuwa I think hiyo time nilikuwa nimeanza kukuwa na grudge na wasichana wengine. And then yes, I used to
wengi wa shule?
Jealous.
not jealous, ilikuwanga ile nitakufungia shule, na nilikuwa nasema mimi sifungiwi shule, I am going home. And then unaambia
Ile design tunafunga na wewe.
Nafunga na
hey,
God
wewe.
ay, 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 nikasema, nikaona kwa hii team I am alone na niko na I have people after on my back.
damn.
Hey, nikasema let me go.
Eh, wako on your back, wanataka kukumaliza.
And then yeah, and then nikiambia shoshangu I have a very if my grandma sees, akiona hii, I'm so sorry. Shoshangu ni wakawaka, akisikia eti kuna mtu ameniguza nini,
Ameguza grand.
kuna sasa that is my grandma. So hiyo ndo ikafanya ana deal now, tukifika home ata deal na mimi.
Oh, I thought grandma deal na wewe.
So
Unajua
Oi. Kwanza na deal na wao
hadi leo ana embarrass, lakini nikienda home atakuwa on my atakuwa atanyorosha because nimecause trouble, nimefanya aende huko hivyo kusolve issues.
mashosho walikuwa Oh. Hey.
So I went home, nikamaliza primary class 8 huko, and then I went to high school kwa Kale, nikatoka huko nikakuja kwa Kikuyu, and that's how I
itakuwa shida.
Umesomea Kalenjin.
Eh.
na nikakuja huko Macha.
Egale. Egale.
Manze.
Umesomea kwa Wakale?
Eh.
Nasikianga huko wanakuanga very tribalism kwa shule.
Hiyo story umeharakisha hadi tulikuwa tu Raima, umeskip but ushafika Mwachana hata tukitoka si umemalizia Raima kwa nini, kwa Mkoro sasa.
Na wapi?
Sa hapa unajua, by the hiyo story ya kufunga na wewe ilikuanga so bad. Mi najua mtoto ashaipigwa na wakuwa anajua ako na health issue, akadedi,
No.
Aka kick the bucket.
akakick the bucket.
Mi sikuwa natoroka kupigwa na hawa wasichana.
Eh.
Nilikuwa natoroka kupigwa na shosho yangu.
Shosho ndo alikuwa mdeadly wa kung fu.
Shosho yangu ni deadly. Angepiga, nakwambia angenyorosha, tungekuwa na vita na wale. Nirudi home nionyeshwe vita shege.
Akuja wanyo.
Shege.
Shege. Shosho yangu ni deadly.
Ushala ni Kikuyu. Kwani ashege twakinya
Ke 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 ke. Wa
Wa, mi nilikuwa nimezoea shosho wapigangi watoto sana. Like kwetu mashosho wapigangi lakini wako like wanatetea watoto sana. Lakini kuja kwa mokoro, mokoro naye kwanza atawapiga wale walikupiga. Then aikuja kwa kila saa mtaonana sasa nyinyi wawili.
ni wewe.
Wewe ndio una
Lakini shosho hamkuwa mnaonana na yeye. Alikuwa akuja na kubembeleza hapo.
Me, I've never been having any troubles with my shosho because they are always far, far from.
Hey!
No, me, I think I've been raised by my grandma.
Na mi sikuwa naendanga
Mi tushaikosana na mokoro, nikatembea kutoka kwetu hadi kwa shosho yangu.
kuvisit ma grandma na grandpa sana. Eh.
Na saa
Akakuembrace.
I know that's far.
like distance, na distance nikaa kutoka junction hadi Machakos.
And that's around 20 kilometers hivi.
Na sasa uko mtoto.
Kiangai.
So I think I was class 7 to 8 hapo. Na mokoro alikuwa ameninyo.
Alikuwa amekuona huo.
Wow. As in, hadi nakaa hivi na design niende kwa shosho yangu. Unajua shosho yangu saa hata nipiga.
Najua enyewe by the time you decide hivi enyewe huo imeikwa vizuri.
It was bad.
Imewekwa vizuri. There's those moments in your childhood hata ulikuwa una decide unaenda kujinyonga, then unafika hapo kwa kujinyonga.
Yeah, sijaifikiria kuja.
Unaona, "Ah, hii ni ufala tu."
Ama unatishia wazazi, unawaambia mimi sitaki kurudi hapa.
Eh.
Then una pack, unafanya anakuambia sawa.
Ah, usikii mokoro alikuwa akwambia tembea tembea.
Enda, enda, enda.
Sawa.
Mi nimekuwa na hizo incident. Kuna siku nishailala kwa mto haki.
Kwa mtu.
So kuna kirock, unacheki venye kuna kwanga na kicliff hivi kwa mto kimekuliwa na maji, then dry season inaenda ina dry, unapata sani nika place tu kana kamejificha.
Super nabaki
Manze niliona ngwa na buda, nikasema uongo hii siwezi lala. Alafu niko sure kwa shusho ni mbali, singeenda huko, ni place ni mbali sana.
ungeenda. Mi mzee yako ananiona wo.
So kitu yenye nilifanya ni ati nisema ndo niwaonyeshe yenyewe niko serious, hawatanipiga
Ni wapo.
Unataka
Mi ndo
tena.
kutoka hapa.
Bas yana nikalala hapo siku moja, lakini nakwambia nilinyoroshwa na baridi, mamosquito, ai, hadi unasikia ni kama usiku hata ulalangi, unaonanga tu anything bad can happen.
na baridi. Shit. Mzae ni ngo. So Mzee unajua ni the head of the family. So hakuna mtu mwingine unaweza enda na yeye.
Kuna mtu anabishana na yeye.
Bas.
So mi mokoro alikuwa ananifukuza, naenda na kwa gate, nalala hapo nje ya gate, nangojea mzae akuje.
Akam.
Juu mzae hawezi itikia nilale nje. So mzae kam, tutaingia na mzae na atani, hakuna kitu nitaulizwa.
Eh.
So hapo nilikuwa najua niko safe. Nitakonja tu kitu saa 5.
Lakini sasa kama ni buda sasa ni yao mko kongori na yeye.
Eh, buda eh.
We jua sasa mambo yako imeharibika.
Ah, ni mbaya juu utangoja nani? Ukipotea umepotea.
It's bad. It's bad.
Lakini wazazi wa kitambo walikuwa wanatunyorosha.
Eh.
Hey.
It was war.
Aki, naona kabradha yangu kadogo nakapenda sana, kanaitwa Nathan, our last born. Manze naonanga venye kanatreatiwa, I'm like, I wish I had this life.
Acha nikupe secret.
Bana,
Wewe kama uko juju. Wanakuanga wamekutolea zao zote. Ama chini chini, even me, I have a case.
Zote.
My sister, I guy, hadi mamangu alikuwa ananiambia, "You're the one who is supposed to like discipline her."
discipline her.
Okay.
Mimi na imagine wewe unajua vile mimi nilikuwa nafanyiwa wewe msichana.
But mi nimeenda nyumbani, sis anapotea siku 2 nyumbani. Mi ningepotea like nilikuwa naingia kwa nyumba saa 1, ingefika saa 3 sijaingia kwa nyumba.
Naulizwi.
Ilikuwa inakaa nikaa
Unajua kuna hadi na
We jua ni war.
emergency kwa emergency.
curfew. Ukikuja hapa hivi past tea time, hakuna kunaenda kwa nani?
Hey! Nilikuwa najua nikipitisha saa 2 ni hivyo, ni hivyo nilale kwangu ama nijue nitaenda wapi.
Shit.
Yeye anakosa kuja siku 2.
Unaoneshwa shege.
Ilikuwa mbaya.
Lakini you guys, boys are in sema in my community, my brother vile alifika, vile alimaliza class 8, alijengewa nyumba yake kando.
Oh, kano.
So like angeenda and then he got used to nipatie chakula, nipatilie food. Like nipatilie food. So haezi onekana kwa table.
Sami kwa table.
And then my mom is used to, ah, tumempelekea food, it's okay.
Ni hivyo.
Hiyo ni time yenye they were walikuwa wanaconsideriwa men. Sasa time wamemaliza class 8, hakuna time yuko sasa anakuambia ucover.
Sa na time hayuko, ulikuwa unampelekea chakula? Oh, umpelekee chakula.
Imagine mimi ninacover aje?
Saa mi si zako ananikavalia juu saa mokoro.
Si unapeleka chakula then unajifanya tu ako area.
So lakini kwetu unajua gate ni moja.
Lakini you cover as a course.
At a cost.
As in, kwetu ukiingia kwa gate kila mtu anajua uko kwa nyumba.
Yes.
As in hakuna mtu ajui. So ile time huyuko, ai, wanajua ati wanajua.
Wanajua.
Si akitoka hivi anaona kwako kumefungwa na kufuli, anajua huyuko.
Sasa kuna hiyo
Kuna ujanja si
So si
ujanja ya una switch on lights ndini. Alafu inafika time unasema endo ni switch off. Lakini hapo naye lazima you gotta pay.
mi mokoro hizo ujanja alikuwa anajua
you gotta pay.
You gotta pay.
mbaya sana.
So uli grow ya kwa the real Masai community, the deep one ama the moderate ama the modern? Unajua kuna zile deep rooted community, they are still on the pastoral life na masimba, the men wanaenda hunting za masimba, then kuna kuile kukunywa blood ya ng'ombe, then inamixiwa na mavitu zingine.
Na bado wanauanga simba ama ni jaba tu?
I've watched a Masai vlog full mzima hivi, nikaona hiyo venye asubuhi kuamka kitu ya kwanza ni milk na mnadunganga hiyo ng'ombe hapo hivi kwa shingo na ka some tiny arrow inamwaga damu hivi.
Hiyo ni ya which year?
It was this year literally, but ni a
Yeah.
Ulikuwa unatafuta nini huko?
deep rooted pastoral Masai community, wale wana migrating, wanapelekanga, unapata hawa wasee wanapotea kama wiki mzima, wameenda kunini
Wale pastoralists.
Kuchunga.
kuchunga mang'ombe, then wanakuja after wanarudi huko kwa hizo the Masai houses zao after a week, then tena wanapotea tena wiki mzima wakifuata the pastures and stuff.
Oh, okay. Yeah.
So what's your story?
I think Masais are people who we've held on to our culture sana to a point.
It's so true.
Unaona hadi mimi ukiniambia hiyo ni watu wa kitambo bila feel kama ni juzi tu, ni hapa tu juzi.
Ni juzi tu.
I think hiyo story ya like it's nice. The nini, hiyo damu inaitwa mnono.
Mo?
Mnono.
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 Yeah.
Nickname mama.
Mtu mnono.
It's so good.
Mtu mnono.
Hiyo nyama yenye imemixiwa na damu.
Oh, so
Yeah.
Oh, so kwetu ni tango.
wait.
It's good, right?
Fuck, sijui, lakini na mix
It's so
Oh my god.
yangu hizo na alafu ina mix
good.
Oh my
ina
Sini hiyo damu ikipikwa yenyewe ama?
goodness. Kuna yenye inapikwa yenyewe, kuna yenye mnakunywa ikiwa hivyo nini.
una
But all of them, all of the experiences, every level it's oh, nasikia kwenda it's so good. Unaona ukisema hao wenye wanaenda, I find comfort at nikiwa ushago, I find comfort sana sana sana. Unlike nikiwa in the CS, because it's not town.
In the city.
oh.
And I find comfort nikikuwa sure, like I find comfort na the way we nikwambiaje sasa nikisikia harufu ya kwetu, I find comfort sana.
Oh, yeah, I know kuna venye kwenu
The
There's that, yes.
mshadha, kuna venye kuna kuanga na kale ka natural scent tu inakupiga
satisfaction ya nyumbani. Aha.
Yes.
I love it.
So
Unaona hizo manyata nini, they are very They're so nice to like stay.
we Kwenye mko na manyata, like wewe umetoka like back in the like tradition mna manyata bado ama nini?
Yeah, my
Unajua kuna modern na kuna
you see when ukikoshago kwa Masai, lao like my grandma from my father's side amejenga manyata na ako na the modern house, but the manyata is a bit more comfy kuliko, okay, it's not comfy comfy, lakini unaona ile usingizi ya ushago
That feeling,
I know what you're saying.
yenye inakuanga.
It's like
Yeah,
It's relaxing.
you can go and have your fantasies there and enjoy the room.
Una
you can, yeah, enjoying the room and all that. Alafu saizi unaona tuko modernized, tuko na simu, nini nini. It's fun kuwa na simu huku and all that, but again it's fun when you're with your cousins and you're piga moshene about someone, nini, you get it? Yeah, sasa there's that comfort ya ushago wenye you find it there, unlike vile utaipata hapa.
Utaipata in town.
Yes, yeah. And then kuna hiyo fun ya kwenda kuchunga ng'ombe, kuna fun ya kupeleka ng'ombe kwa maji, kuna fun ya kupeleka kuchukua kuni.
Bado watu, oh mbaya bebe kuchunga ng'ombe
How far do you guys like go to the
Jesus.
for water.
waterfront? Ama mnakwanga mmejenga nyumba to a near water source?
No, kuna ina depend where you nini house is, nini nini, and then it also depends na source ya maji yenye mnakuanga naye ya kupea ng'ombe.
Hiyo vile.
Kuna wenye wanatumia wells, kuna wenye wanatumia hizo borehole, kuna places kuna river. So huko kwenye kuna mto, it's fun because ukipeleka ng'ombe kuchunga ng'ombe karibu na hey,
So pia huko kuna mto. So si kama Machakos.
Awe umbwa.
Oh, Ewaso Nyiro,
Ewasongiro River iko wapi wewe?
Kuna macha, kuna
wow.
Kuna jitete
fala wewe.
Unataka kutetea nini?
Kuna
jitete.
Unataka kutetea nini?
rivers ngapi umeona?
Unataka kutetea nini?
Hata hapo kwetu hapo chini kuna river.
Wapi? Gani hiyo?
Inaitwa ngoa. Si usikie kwanza nikumbuke.
Unasikia? Hata hujui jina.
Ah, it's named after the hill na the hill.
Fun ni maji. Fun hiyo maji yenye jua imekuchapa the whole day.
We wacheni. Wacha kwanza niongee. Mnadhanianga Macha hakuna maji by the way.
Ongea, ongea, ongea. Iko wapi?
Umeishi Macha,
As in
Iko wapi maji?
umeshaikaa hivi ukakosa maji.
Zi like river.
ya chumvi. As in hatukatai kuna maji.
Ati ya chumvi.
Mto, tunaongelea mto.
Mito ziko.
We are talking of rivers.
Flowing. Wapi?
Aya, na kukaundi ati
Na si Mwania, juu Mwania ni uchafu. Talk of something else.
Like mto ina
Ushaenda ukapata mto.
Eh.
Umeenda Mount Kenya ukapata like rivers
Ah, hizo ziko near mountain.
wewe unaleta mambo ya mlima wewe.
Sasa wewe pia wewe umeanza kukua nini?
as in
Usilete mambo ya mlima,
Hapana, wewe sasa wewe
sawa.
utaharibia Narok.
umeanza kuharibu mambo. Juu kuna mlima umeanza
So pia Narok zinakaa Mwania.
Kuna time, kuna dry season.
Lakini I think Ewaso Nyiro is one.
Kuna dry season enye maji, okay, iko mingi but si mingi ile volume. And then unaona time yenye ni dry season ndo fun, fun, fun. Juu unatafutanga place yenye iko still. Hapo sasa ndo you get to change and then you do, hey my God.
Dufumpararo. You have enjoyed Dufumpararo?
Hiyo ndio time like no one trained me how to swim. Niende swim ni trainiwe tararara.
Nini?
No. I drowned nikifunza kuswim with my brothers. Akinifunza kuswim, I drowned. Like unaona vile mtu anaingianga kwa maji una hey, yes.
Then unakunywa gota. Inataka kukunywa
That is how I learned. Hiyo ndio time nililearn kuswim. And then they were not allowing me kwenda na taya ya kuswim.
Wow. Damn.
Ni ujue kuswim ama ukae nje ya maji.
Sa unaona venye wewe unasema hakuna rivers Macha.
Chagua moja.
Sasa actually near our village, you know it, eh? Kuna rivers mbili zimekukatanisha. Kuna the one in Miwani inaitwa River Manza na kuna the one yenye iko saa hapa karibu hapa hivi inakatanisha hii town yetu kabisa. Hiyo ndio sikumbuki the name.
Inakatanisha. Inaenda unajua mimi sijaiona.
Inaenda inashika, inakuja inapitia town, inapita Macha, si usikie niongee.
Unajua wait. There's a difference between
Wacha ongee.
Machakos Girls inateremka.
a stream and a river.
It's not a stream, man. Even so
Na hii yenye iko hapa inakuanga river ama inakuanga
Gani hiyo?
it's River Mwania.
hii yenye iko huko chini inaitwa Mwania? Ni river ama stream?
Mwania
Sini river.
Kuna nini?
hiyo ni swamp.
But even in Narok you can find hizo vitu.
Ati swamp. But unajua sasa shida inakujanga, kuna seasonal river na kuna zile permanent rivers.
Swamps.
Now hizi ni seasonal, right?
Hizi zote ziko hapa ni seasonal. Hiyo ndo inakwanga saa shida. But unapatanga even in the dry season penye amesema kuna zile streams biachwa, they leave very big streams in portion, unapata zimeenda zikikatanishwa hivi, hapa iko hapo hivyo. So ukienda along the river, streams ni mingi. Watu wanapanda kwa the nini, wanapanda manini,
Au kama ile side ni I've seen people wamepanda panda hizo
wanapanda their
Ati wamepanda wapi?
huko inaitwa Mwania?
nini, crops and stuff, yeah.
Eh, Mwania.
So usiseme hivyo.
Oh, Mwania huko.
Na we unajua hata nilijua kuswim aje na ilikuwa Dufu Mpararo.
Bedho ulijua kuswim na ulijua kuswim kwa mto gani? Kama ni hii, by the way hujui kuswim.
Usikia na mimi sijawahi iona.
Kama ni hii
Si Mwania, si
Mimi
oh, gani?
Mwania. Sasa si tulikuwa tunaenda hiyo ya Iveti Hills River.
Mwania utaswim aje na inakaanga tu inakaa it's evergreen.
Yeah, Iveti Hills River. So hiyo river inachanga hizo streams zenye ziko so deep na ziko na cliffs. So you know what you did? Mnaenda kwa cliff juu, mnajirusha, mnakuja
Mnaruka.
That was fun.
tung, And then hiyo design ya kuingia uwe sasa kama hujui kuswim.
And then it inakuanga na ile sound yake satisfying.
Eh, very satisfying.
Yeah.
Unaingianga tu design.
Satisfying kama ukitoa
Sure. Ba chumbwi inaingianga hiyo chumbwi, alafu iko so strong.
Ama kuna unaona time hiyo juu. Oh my.
Ina bufu juju.
Alafu sasa hizo ndo we used to do that kitambo.
Najua kuna watu nasikianga tu chumbwi wakiingia ndani.
And then there's a child who nini, kuna mtoto aliumia because of those tukiwa wadogo. Mpaka sahii ako na hiyo permanent scar, but I think we were doing a lot na hiyo time unaona vile kuna stages za wasi wenye wamegrow ukiwa ushago. Kuna wenye wako a bit mature, kuna wenye wako almost kwa mature. And then as we were young,
Yeah, but mko in the same age group, eh?
yes.
But wamewacha kama 3 4 years, 5, hivyo.
Yeah.
I know.
So you want to hang out with them, you want to like, unataka vibe yenye wanapiga ndo ukwe naye.
Na wanakuwa na group yao different.
Unataka bas
Yeah, so unaona there's a child alikuwa kadogo kwetu. So alikuwa anataka hiyo vibe ya ku hiyo, alikuwa anataka hiyo vibe.
chumbwi.
Apparently alienda on the wrong side, akajiumiza mguu. So they used to be dangerous.
Oh, yeah, ungepatana na rock
Oh no.
Kama ulipita hiyo stage, ai,
actually. Ah, very bad,
Kwanza kuna design
ai, ai,
very bad.
ukiingia kwa maji, wajua kuna design unafaa kuingia kwa maji. Ukikosa kuingia hivi uingie like flap inakukata.
Inakugonga, inakuslap na
So
inaweza kuslap.
inakukatanisha.
maji
Kwanza hiyo slap oh my God, zile slap za kwanza kwanza
Ilikuwa ina hurt.
mnaitanga slap.
before ujue.
Eh.
So hiyo slap ukukata.
Hiyo unaingia kwa maji hadi unasikia
As in literally inaweza kukata katika na mkono hivi sure, like inakuwa very, it's one of the worst things.
Sure, eh. Na bas.
So ukigonga maji ufai kugonga like ukuwa ma
That's so bad.
kuwa flat.
So mimi ndo ni transition kutoka kwa Dufu Mpara ro nikuje kwa nini modern swimming style, mnaenda kwa swimo like imetengenezwa vizuri.
you should na maji ya blue.
Mara ya kwanza nilikunywanga kamaji, mtu wangu. Nilikunywanga kamaji because unajua umezoea hiyo, unaingia chini, unatoka huko juu na force, unakuja unaenda chini, unapata ile thrust inakurudisha juu, then ndo unaanza kunini manze kwa
Hey. Then unaanza saa kurudi
Ukitry kubalance.
simu. Kwa simu nimeenda depend na sijui sikufika chini ni ngori. So nimeruka tu hapo hivyo mastingo kidogo kidogo juu nimezoea mastingo kutoka kitambo. Nimeruka hivi sipati thrust ya kurudi.
Deadly, deadly.
Sema kukunywa kamaji.
Hey.
Wow.
Hadi unaanza ku question skills zako za kuswim.
Jo, unatoka nje kwanza uko like sinajua kuswim. What has happened?
Unaanza huko sasa kwa ile ende ya watoto, unakuja sasa ukitry.
So ndo nikaenda saa nikijua, oh, these are two really different things. Lazima saa uanze kutransition ujue hapa kuna deep end mali ya utapata thrust.
From this to this.
Sasa anza kujua kupita juu, ama kama ni unaenda chini ujue venye utamanuva huko chini.
Eh.
Haikuwa rahisi. Na before niache kwenda Dufu Mparo by the way, ya mwisho nilikuwa class 6 na we lost someone. Literally River Manza.
Wow.
Tuliendanga Dufu Mpara ro kwa bridge, inaitangwa bridge. Kuna njia juu, then hapo kuna kistream kibigi. Sasa kuna like imeachwa sasa ni kama unaona kana kamini, sijui ni kamini lake kama, so it's so deep. So hiyo place mnaendanga kwa hiyo bridge mnajirusha fua kutoka kwa
Kamini dam.
Wa?
bridge juu mnajirusha, na it was used to be fun.
Like a
But
Kama zile experience
waterfall.
one day but one day
za Zanzibar.
Oh my.
sasa kumbe imekuwa na silt imejaa, so inaitangwa mutondo hiyo nini
Imekuja imeongezeka.
Hiyo ni ile kitu ya white yenye inakuanga juu.
stuff clay, uko nini, no clay uko chini ime nini, sea level imepanda, ukapata saa mchanga ime
The sea level inakuja juu.
Hiyo ni sea level inapandanga time yenye kuna mvua ama time yenye mvua imeisha.
I think after imebeba the
sini after mvua ishabeba, si unajua imekuja ikabeba, imeleta nini mingi, imeleta soil mingi, So ikakuwa mingi, ukapata the clay imekuwa mob.
Oh, sand mingi.
So ile kuruka mwende mtafute thrust mrudi chini, mnakanyaga kwa clay yenye iko
oh, akagonga kwa clay
Oh my God.
sticky inakushika, so hakuna kurudi juu, una stick. Na tukuwa tunajua hiyo
What?
akastick.
akastick akistikingi, si akakunyanga kamaji akiendanga tu hivi.
Can we call it can we call him a sticker?
Ah, we are serious.
Fuck you man.
So serious, aki.
Fuck you nigga.
Si alistick. Lakini I think kuswim kwa river ilikuwa
Amkukua.
Tulikuwa
mbaya.
How comes like
tulitry kumtafuta hapo for like 5-10 minutes without him floating.
Si unaona?
Then after kitu kama 20 ndio anatokea tu, na anatokea akiwa
what?
Wow, asha transition from a no, from a human to a sticker.
asha akakunywa asha
God.
TV nitakutoa kwa pod.
Si asha stick huko ndani. Like that was bad.
Anze ushaipigwa na yani ushaishtuka
Lakini
Wow.
design yenye mi hiyo mwezi yote, hata tukiwa class shule nilikuwa tu nakaa naangalia tu kwa dirisha tu, I'm like What the fuck did just happen?
Hiyo inakupea trauma.
Wow.
Na kutoka hiyo time hadi wa leo dufumpara ro kabisa x.
Mimi nakwambia ukiniona hivi.
Hivyo ndo niliachanga dufumpara ro tu manze.
Hivyo ndivyo nilipata phobia ya maji. Juu si tulienda kuswim. Unajua saa kwetu river like it's natural, like tunatokea tu kuswim kwa river. So tumeswim kwa river, watu wengine hatuko unajua kuswim.
Actually, funny enough, walidedingi wawili the same day.
Wow.
Wawili.
Funny enough.
Fuck. Si tumetokea hatujui kuswim.
Eh.
Si unaona saa kuna wasi wanajua kuswim na nyinyi hamjui. So nyinyi mnaingia kwa maji, mnasimama kwa ile mawe iko deep maji, lakini bado maji ina wagu ina, so tumesimama hapo. All of a sudden unajua mtazo huko huwa inajaa.
Eh.
So like juu ni Mount Kenya. So Mount Kenya kumenyesha, lakini kwetu hakuja, so maji ikajaa. Usiki tukabebwa, mwenye alikuwa nyuma akaonga mwenye alikuwa hapo.
Amko mnajua maji inakaa mkule.
Hatukuwa tunajua. So mi ndo nilikuwa wa kwanza kuanguka hapo.
Eh.
Usiki nianguka nikakaa kwa maji hivyo nika like unaona venye unaingia kwa maji unashtuka.
Eh.
Unapata like na pa nilikaa kwa maji hivyo like 30 seconds.
Kwanza kama umeshtuka.
Kaa nimeshtuka unajua sijaingia, alafu ni mimi nilikuwa hapa mwisho, ndo saa tuingie wase pale uingia, ni saa pale wana.
Ends. Eh.
So mimi niko kwa maji, sijaingia kwa maji tena, nishaingia hapo deep, so nimekaa hivi tu. Fuck. Usikii nikuona nilikuwa naenda.
Unapigwa na butua kwanza.
Hata sikuwa usikii ilibidi sawa amenitoa. Kutoka hiyo siku nikapata phobia ya maji.
Phobia ya maji.
It has been bad.
Unajua PV hajui kuswim till to date.
Mimi ukiniona hivi vile niko. Wow.
Walai, anaendanga na floater.
Juu hiyo stuff.
What?
Lakini siku hizi najifunza at least maji
Uongo. Nilijaribu kuwafunza akiwa na mwalimu Pinto. Nilijaribu kuwa ajui, hawajui watu wa Mlima.
Hadi mwalimu Pito. Ay, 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 ay.
Na wao ndo wanasema kwa kuna nini? Kuna maji mingi, kuna river mingi na hawajui kuswim.
Kuna maji.
Kwetu kuna river, lakini river iko na maji mingi.
Sasa
Ukiniona hivi na hii mwili vile nimefika, nikifika ushago kitu yenye inakuanga tu kwa kichwa yangu ni nitaenda saa ngapi kuchunga ng'ombe ndio like tutaenda kupeleka ng'ombe ikunywe maji saa ngapi ndio ni swim.
Malisho. Uende uswim.
Ai, nataka tu nimewashwa nikienda asubuhi nifike mapema.
Damn, unasikia tu imekuita.
Naambianga shosho yangu acha tu niende acha niende nisaidie.
Wa
Naenda nikiwa naenda ndio ni
Ukasaidie tu. When was the last time you did that?
Hii mwaka.
This year umeenda mshadha?
Nilikuwa
Oh, didn't notice.
yeah.
like alafu ilikuwa hiyo time ya siku swim though, hiyo ilikuwa time ya mvua mvua hizo masiku za
Oh, mara ni season eh.
Na
na mimi naogopa mvua though.
Okay.
Napenda maji lakini naogopa ikiwa mingi. Sina hiyo experience ya kudrown. Juu sijai nini, sijai try na kama saizi eti maji ni mingi sana. Nikiona maji mingi na
unaogopa.
Unasikianga.
mwili itaki nakataa.
Wow.
Is it true that in the Maasai community men are regarded more very like very very dominant in terms of kuna this video clip that was going viral about the brothers of a young lady, the sister now, alikuwa anapigwa na maviboko because alikataa kuolewa na I don't know if yes, the brother's preference.
Dominant in what way? Oh yeah. The brother's preference.
You saw that story?
Yeah.
Yeah. So how yeah.
Or you asking if bado iko?
Of course.
I think okay, I didn't know iko.
Deep, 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 like deep.
Maybe ukiangalia deep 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 maybe iko because you know there are people who kulikuwa na nini campaigns kitambo zilikuwa against those things.
Yeah.
So I think during that period ya hizo campaigns and all that tulikuwa educated sana because hadi nini FGM it used to be practiced there.
Oh, nilikuwa nataka kuuliza bado huko watu walikuwa na
No, saizi ime if it's there, yeah, I think it's 1% ama 0.1%.
Imepungua. Imepungua. I'm very sure.
so
I'm very sure iko.
Because hizo campaign they really really helped. Unapata some people from I don't know where they come educate us and then they tell us about it. Unaona, and then hiyo nini FGM, it used to be a bit fatal because unaweza kwa nini unaweza kwa circumstance unaweza kwa undergo that thingy and then you end up dying. Imagine.
Because of blood loss and stuff.
Yeah, imagine. And then so people from I think healthcare, nah, I don't know, corporate, I'm a government as
blood loss. Kwani
And also NGOs, most are
well. Yeah,
nani government
NGOs actually.
I didn't know exactly, but no, now I say they really helped. Yeah, because even in the area that I used to stay in, like when I was growing up, but you know my okay, the area that I used to stay in when I was growing up, ilikuwa na hiyo, kulikuwa na some few cases of that.
wase wakaacha kukatwa. Tupe mushene sasa.
But now those people came, they used to come all the times, and then they used to make our parents aware. Wakifanya hivi forcefully, you can report, you can tell. And then there's these sentences, nini, yeah.
Yeah, it's against the law.
So it really helped.
So ulikuwa unajua wase wamekatakatwa kwa like kijiji.
For and most of them walikuwa okay.
Most of them walikuwa forced. I don't want to say walikuwa forced, nijue niulizwe ni nani, but wenye nilisikia story zao, most of them are forced. Sio eti kitu yenye it's not a walk in a park.
Hata I think
It's culture, and culture is deep rooted.
It's not. Like your mom feels like ushaikula ngoja mato?
something should be forced. Nimekula goja mato.
Goja matusi ni zile kwa Kikamba tunaziita mbaawa.
Ugali na unga.
Ugali na unga. That's something that was practiced culturally.
Na venoika. Pia siku hizi wanakula.
And then your parents feels like, ah, hii ni kitu yenye tumezoea, acha tutengeneze.
Tumezoea.
Like where I feel vile tuna
Si walikuwa wamezoea.
I think most Kenyan
same thing.
Lakini si tukikula ilikuwa inaonja.
communities literally did that.
Haikuwa tamu.
I mean, I loved it. Ay, shosho alikuwa
What?
Wala ilikuwanga tamu.
anatengeneza kama snack.
Goja mato.
Eh,
Kai muhavan.
Ilikuwa tamu.
ikiwekwa viazi mingi vizuri. Eh.
Wala ilikuwa tamu, but sahi ndio na realize ilikuwa tamu because of the misment you have, because you have learned that
Kwetu haikuwa tamu. So sahi naweza ikula like for aesthetics, like for you see, like
Eh. And then it used to be mixed na, right?
for
Ilikuwa
for
inaitangwaje, remembering the nostalgia.
inamixiwa na nini? Ikimixiwa na kamaziwa alafu yake sukari. Ai, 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 ai.
Nyinyi mlikuwa mnapampaliwa na masu.
Ilikuwanga fit. Now you know it, you know it, you know it, you know it, you know it.
Ai, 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 ai.
So they say the stable food Masai inakuanga blood, milk and kuna Kenya na sao meat.
Meat. Meat.
Like anytime they survive with that, it's no matter ama
We have meat.
It's just meat.
kuna kitu ingine, but kama hiyo iko wanaweza survive. But siku hizi they have advanced to being farmers, which is actually new to
In fact, we have.
Wait, kuna
them.
It's not new.
there are farmers in Maasai land.
It's not new, by the way. It's not new. We used to panda ngano.
Unaona saa ujui, that's why I'm saying it's new.
What are you farming in Maasai land?
Ngano. Ngano, mahindi.
Wheat.
We used to panda ngano kitambo sana.
Vitu vya cancer. Vitu vya survival nini?
It used to be for food and hizo zinabaki ilikuwa chakula ya ng'ombe.
Ni chakula ya ng'ombe, true.
Ya ng'ombe.
Eh. So us, yeah, we love meat. Personally, I love meat.
True.
And we have different meats.
Najua hata
Meat
We have different
your
is us.
ways of...
favorite food is ugali and meat.
No, my favorite meat food is rice na meat.
Oh, rice.
Rice
Why?
Ugali, sipendi ugali juu ya hustle.
meat.
Hustle kupika, eh.
Upendi asshole?
Sipendi, nataka tu kuwekelea.
Kupika.
Na venye mi napenda asshole.
Oh Jesus. You're a forex trader. I understand you.
Zi ugali, ugali.
Ah!
You're a forex trader. I totally get you.
Thank you, clock it.
I get you.
Ugali, ugali, tuko kwa ugali.
Vijana wa sim tu tuna simtulie tu.
Tuko kwa no, tuko kwa rice and meat.
And then there are different ways beef is presented. Like kuna vile nyama inapikwa huko. Hey!
Wow.
Different ways and amazing, amazing ways. It's something everyone should experience.
What do you put in the meat? The preservatives zinakwanga different na hizi za
Salt. I think it's salt.
Lakini kwa wao wawekangi
But we don't.
salt and smoke. You smoke it.
like a lot of beans.
Yeah, we mostly, by the way, we smoke it because there's a cultural practice we Maasais normally do. It's inakwanga for almost, it's supposed to be a whole month or 2 months where you isolate yourself. You get fat, fat bulls and fat heifers zitakuwa na milk. So the whole time you guys are going to be eating meat and blood and milk. And without, yeah,
Oh, that's a good.
Wow, that sounds so good.
without, yeah.
Hey, kwani kana nilikuwa huko?
Manze, hiyo ni kama kana nilikuwa huko manze.
Was kana ni?
Because tell me why I only eat beans like twice thrice a week, man.
And then there's plenty of meat because every clan.
God damn.
Ati unakula nini? Eh?
Nyama mara moja ama mbili ama tatu.
Meat. Once in a week.
Manze, economy ni mbaya jo.
Oh, relate this story.
Hazi relate juu yeye akulangi meat.
And then you're bad. Me, I don't do red meat.
Jo.
Lakini I do white meat.
Oh, you don't do red meat.
White meat I do like various in a week.
Ama we ni siku 5 anakulanga fish.
For imagine I can even do 5 in a week.
Anaweza kula fish daily huyu.
I sorry.
And like fish, like from Monday to Friday I can eat fish, fish, ugali, fish, ugali, fish, ugali, fish, ugali.
Lakini saa unacheki kuna ile una feeling, mi kuna design na feeling nikikula the same thing si feel venye nilifeel jana. Na feel weird.
I don't know if you guys are going to find a certain clip inakuanga ilikuwa TikTok kitambo. There's a Masai who was served omena. And then he was asking, nani napatia mimi chakula naangalia mimi? Nani napatia mimi chakula ya watoto ya samaki?
Nani anapatia mi chakula
Mimi
Nani napatia mimi watoto wa
watoto wa samaki?
actually I can't eat that thing manze.
samaki?
Siwezi
Wa
Why?
kula omena aki ya wallahi siwezi.
we are the same.
Ooh.
Hata mi alafu watu wanakulanga omena.
Siwezi hiyo. Hata harufu yenyewe ina ni disgust.
Alafu watu wanakulanga omena wanapenda kufanya tusikie like ni si
Msiongelee watu wanakula omena vibaya, please.
Ni kama ni so hatujui kuipika ama
hatujui bana, nikaa ati ulipikiwa vibaya, ati ulipikiwa vibaya.
I feel kila mtu anakuanga na different experience yake
Omena
no.
because unaona personally
yote huonja ufala.
Ufala.
Omena hakuna omena tamu.
I love, hata kwambie kuna sijui kama inaitwa omena ama inaitwa nini, kuna samaki tunatoshana hivi
So kuna
Kwanza mi
na ni awesome.
omena,
mwenyewe nilipikiagwa Nyakach.
then kuna twingine tunaita sijui tunaita fulu.
Unajua Nyakach Kisumu?
Nyakasi ni kubwa ama
Nyakasi ndio nilipikia omena I tasted it and like, okay, I had the whole meal, lakini nilienda kuoria, nilienda kuitoa yote wala, because tell me, una feel tu vibaya, like
Lakini mimi napenda omenagi. There's nothing anyone, like there's nothing hakuna kitu mtu anaweza sema about omena and then I change my view on omena. I love omena.
What do you mean by you love omena?
I'll eat all the other types of fish, but
Wait.
Omena angali kwanza
omenazi.
Kwa
there's a place
Mbona ukule mtoto wa fish?
vitu zote, hata kwa vitu zote za kupenda, kwa nini upende omena?
Si ukule tu fish yenyewe.
hapana.
Ayo omena.
Manze, vitu zinakuangalia tu hivi.
Ah.
Why?
I love them.
Ah,
Mi kwanza
Hey.
no.
napitangia kwa plot, kuna msupa hapo huzipika, nikaa ni staple food yake kila siku.
Ayozi.
Akimisa na misi na siku mbili ama moja anapika.
Kwa nini mwenye najua?
Unaona kando ya daktari huyu ako hapo
Eh. Oh.
Hey, you guys. Haizi jua mnanipenda nyinyi.
anapika. Hey, omena. Omena hata haifai kuwekwa kwa like kwa list of foods hii.
What? Foods?
Ehe.
No.
But
Hapana. Aki there's nothing anyone.
Kwa kizungu omena ni sardine.
Acha nikwambie kuna inaitwa sardine.
so omena ni ya
Eh.
Kuna
omena si ni ya Wajaluo na Waluya. Omena inafaa ikuwe ya Wakisii.
Please. Acha
It shouldn't exist.
Wakisii wanapenda hiyo stuff. And then kuna
There are things that shouldn't exist.
sasa mnajaribu kuniita Mkisii ama ni nini?
speaking of Wakisii, kuna hii mboga fulani ya Wakisii. Sarga, thank you.
Ni kali.
Sarga, manze, sarga nilipikianga na boys wangu fulani anaitwa Josiah.
Acha nikwambie, I think ina depend na mwenye anakupikia.
Wa
Sikia, sikia.
Ina depend.
wa
Sasa unaongea kama watu wa omena pia.
Ina depend.
aja ja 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 ja
Watu wa omena
Aki kuna mtu
ja
husema hivyo.
anapikanga
ja ja ja.
Hiyo kitu ni kali.
saget hadi ana kuna mtu anapikanga saget hadi anaweka maziwa ina
It's bad.
Eh? Mi
slap.
Haikuwa
nilipikiangwa na them people wale wenyewe wanaitambua.
Alafu ikataste vibaya.
ina testing mi hata mkoro alikuwa anaweka maziwa, kwetu alikuwa anapika yake peke yake tu.
Eh, mtu wangu. Kutoka, okay, I hate it hiyo siku nilikulaga vizuri, but nikajiambia sitawahi
Mwenye anakula na
Angepika.
kula tena.
managu ama mjui managu ni nini? Unajua managu?
Pia so it's good to you.
Managu naijua, managu it's better. Managu is good.
Na kwenda.
Pia kwetu managu is bad. Hadi mokoro alikuwa anapika managu yake peke, hawezi pika managu tukule sisi wote.
Ai. Kwa nini? Ai.
Managu is good.
Managu ilikuwa kali pia.
Hizi vitu ni tamu mnasema.
Managu is good, but I don't like it.
I think we love napenda kila chakula.
Unaona, ni mzuri but I don't like it.
Sa na kuna pia kuna mirenda.
I think we should do a food party.
Mnajua hadi hiyo ingine?
Hapana.
Ni mingi.
Mrenda ya nini?
Mrenda sasa, mrenda naichukianga.
Ya malenge ama ni gani mnaongea?
Kuna ile mrenda fulani inakuanga inatoa
It's
Oh, mrenda ni
slimy
like
ile inaitwa terere ama mrenda ni terere.
slimy one. Terere, terere ni
Sa terere iko fiti.
Na hii ya nini?
different.
Hii ya sukuma ina mrenda ni ile ya Waluya.
Terere ni iko fine terere. Yenye iko slimy.
Mrenda ni tamu.
Hapana, iko yak.
Tamu.
Nikaa ni sister snail.
Iko ya, manze iko yak.
Kama okra, ukipika okra uweke nyama alafu uweke ama uweke
Okra.
Umepika hadi okra.
Sasa nyi mmeanza kuharibu.
kwani nyinyi mnakulanga nini?
No.
Mnakulanga nini? Kwanza niambie kwa wiki unapanganga je vile
No. Oh.
Mimi kwanza kwa hiki unaweza kosa green.
White meat, red meat, kamande, beans.
Ni hivyo.
like hivyo ndio cycle yako.
Alafu narudia. Eh.
Then we recycle na fish balls.
Try new things. Jaribu.
Ah, oh, na sukuma na spinach inakwanga kwa hizi vitu zingine hizo ziko kwa greens.
Sasa iko kwa green. I mean I love.
Lazima nipike kama ni red meat ama white meat, lazima ikuwe na spinach ama sukuma.
Na greens. Usikii mimi nachukia greens.
Eh, hiyo lazima.
Fuck.
Ah, hiyo lazima.
So kwetu
Yangu na
Huyu amebeba drama ya utotoni ya meje.
home kwetu sasa kwetu home tumelelewa na greens. As in mokoro anaweza pika ugali leo na sukuma, kesho ugali na spinach, kesho ugali na kitu ingine. Like ilikuwa ugali greens, ugali greens, ugali. I fucking nachukia greens na
Ulikuwa na greens wewe, you've done your share.
greens sana kulanga. Labda tupike greens tukitaka ku add the quantity, like tuko watu wengi hatutashiba hii nyama, so we
Oh.
Wa
need to add the greens ndo mtu asikie kama ameshiba. Lakini mi kwangu siwezi pika greens, like nikae hivyo nifikirie, ai hapana.
alafu lakini sasa hizo siku, kuna siku mbili nimeacha hapo.
Mimi nakwambia hadi
Kuna saa siku ya machapo, lakini juu saa mi kupika machapo ni a lot of work.
unazibai.
Najua, alafu kuna pojo. Sasa machapo zinaendanga pojo ama kamande kabisa.
Wow.
Kamande inaendanga na anything.
E, kamande nayo ina slap.
Kamande inaenda hadi na ugali. Inaenda na viazi.
Sijai kula
Aki mimi napenda food.
Asi
Aki nyinyi kwani mnakulanga nini?
hii kwani tunajaribu leo ugali na
what?
Mnakulanga nini?
kamande.
Hiyo ni gani? Sijai, hiyo sijawahi.
Ugali kamande ikuwe sogi. Eh?
He.
Sogi vizuri. Ai.
Una hiyo sija
Ugali na umesikia?
Let's not think about tusifike hiyo maneno.
nimesikia hiyo, tutatry hiyo, tutatry.
Umesikia? Hiyo ndo inafaa ikuwe next sasa.
Tunafaa tukulelewa actually after pod.
Lakini ni tamu isipowabamba mko kwa marriage.
Wa acha tutatry tu. Nitakupea feedback.
Jaribu. Mimi najua kamande rice,
Isipowabamba mko kwa marriage.
Kamande, chapati, kwisha hapo, that's two.
kamande chapo, that's a perfect meal.
Kama ndio unaweza kula na rice, unaweza kula na chapo. Kama ulibakisha green jana usiku unaweza kula kamande na green.
Eh, kamande na greens iko sawa.
Ati
Kama uko na chai unaweza kula chai, unaweza kunywa chai na
Eh, hiyo kamande na greens kama unakula
kamande na
kamande.
Kama hizo greens zimeongezwa, unajua kuna venye unaweza mix greens na nyama hiyo design.
Kamande unaweza kula hadi kamande na demu.
So hiyo ukimix hivyo na
Ehe. So una mix kamande na greens.
Hapana, green flat.
flat.
Yes.
Ai we. Huyu ako
Kwa nini hizi
Acha
dunia yake hii.
unakula?
nikwambie, kamande inasemekananga kama, sio mimi nasemanga. Inasemekananga kamande unaweza kula kamande hadi na manzi ya mtu. Kamande unakula na anything.
Eh, ba hiyo naitikia. Hiyo sijajaribu, lakini hapo najua inaweza endana vizuri, lakini green
Anything. Ndio, anything, anything na kamande.
Ah, yeah, Clocky.
Ni kama avocado na anything. Avocado zinaweza kwa kila kitu.
Z
Eh.
no, inaweza
no.
Sasa nyinyi mnakulanga nini?
wekwa kwa kila kitu.
No, no, no,
Over
Unaweza weka
no, no.
hakuna kitu.
avocado kila mahali.
Ehe.
Aki avocado,
Hapana, ova huwezi
Nini huwezi eka?
unaweza
kula kila kitu.
Nini huwezi eka?
avocado, unaweza weka wapi, unaweza weka wapi basi avocado?
Nini huwezi eka?
I mean,
Kama hadi mayai unaweza weka avocado.
Count to us. Eh.
ukikula fish balls utaweka nini?
Ugali.
Ai, wenyewe hamserviangi nini ugali na avocado na
Eh, ugali, fish balls na nini na avocado. Unajifanya hujaiona watu wakikula hivyo.
ai, hakuna kitu avocado haikuli.
Hey, nini we over you can eat with anything.
Inakula hadi madeni.
Na hadi na manzi yako. Hey.
No, unajua mimi, unajua this time I was like, ushajita nataka kukula nini? Like you don't know what you wanna eat. Have you ever been, ama uko na mtu wako
That's your daily that's my daily, like nasikia hivyo daily nitakula nini?
bas, ama uko na mtu wako unamuuliza unataka kukula chenye unataka kukula.
Lakini si nimekuuliza wa kwanza.
I have a friend. I have a friend who is
Nimekuuliza wa
Bas,
a guy.
kwanza.
then mnaanza kubishana na ujui hata unataka nini, but unataka kukula, that's all you know.
I have a friend who is a guy. He knows everything. Everything, like anything. Ukimuuliza hii anajua, ukimuuliza hii lakini ukimuuliza unakula nini supper
Ajui.
Sijui.
hajuangi.
We are the same.
Sijui.
I don't know.
We are the same.
Hapo tuko kimoja.
Mi nikikula lunch ninapanga nakula nini supper.
What?
Yes. Because kama lunch itabaki ndo tujue kama
Me, I'm
Ama
tutaikula supper.
always looking back to cook ugali and meat and greens.
ugali.
That's all I'm always looking back.
Na mimi ni ugali and fish. Hata nakanga hivyo akili nitakula nini? Kuna kale kaakili ka constant ugali fish.
Lakini unajua sasa huwezi pika zikifuatana the same day. So hii siku moja ni ya the others, then hiyo ingine I'm just ugali yangu iko wapi?
Na pia others inakuwa problem.
Ugali iko wapi?
Juju utapika others gani?
Jo. Kwanza ukiniambia mchele kidogo pale hivi nasikia nika unataka kunimaliza mimi.
What's the worst, like not worst, you enjoyed. Lakini mtu mwingine ukimwambia ulikula hii na hii na hii ana feel what? Nigga.
Ache oh. Ana.
So mi nilitryingi mukimo yenye iko na manini masarga na liver na then ilikuwanga chapo.
Na manyama. Ndinagwo nyama
Hizo zote ni
Okay, mi
za M.
tamu tamu.
nilisikianga iko fiti, but sasa kidogo pale hivyo manze sarga inaharibungi mambo.
Hizo siwezi jaribu.
Hadi uko ile design ya ni kama unataka kuziweka kando hivi, lakini sasa juu imeletwa a whole dish ya alafu ugali nini, ugali ama chapati ziko kando, so wewe uko like unakula hivi unaonjesha tu.
Kuja kule mokimo. Ehe.
Hii sarga unaonjesha tu for the sake of onekana ni kama unakula.
Ama when you're under the influence, any influence, even if you're in love, ama intoxicated with alcohol or any other thing that gets you high. Eish, kuna vitu unakulanga unajiuliza, Jesus.
What the hell? What the
Jesus.
Eh, nishaikula nikajiuliza what the hell.
hell? What? Yako ni gani PV?
The worst like chenye
The worst meal. Ni kama tu the worst meal.
worst meal ni unipike Indomie. Fuck.
No, like, not okay, worst meal, but plus meal yenye wewe una feel, ulifeel ilikuwa
Iko
Oh.
fiti,
yak.
Lakini wasi wana feeling like iko jokes.
lakini unaweza una feel what?
Ushaikula sosi na rice. Rice na sosi. Najua si hawajaikula hiyo stuff, lakini hiyo stuff it's one of the best meals.
Oh, sosi na rice. Ah, hiyo iko sawa, hiyo iko sawa hiyo.
It's one wasi wamezoea kula sosi na like ugali.
Ugali, eh.
So time unajua place tuko nakaa wako wamezoea like, so nili invent hiyo area. Wasi walikuwa wanakaa like unakulaje rice na sosi?
Okay. Hata mi nilikuwa taught. That one I was actually taught it can work.
Rice na sosi.
Hata umenikumbusha hiyo ni recipe pia nafaa ni hard
It's a
Kuadd kwa menu.
kwa menu.
nikiwa comrade kazi ilikuwa sosi ugali, sosi rice, sosi ugali, sosi rice, sosi ugali.
Wa
Na mayai ile unataka upate mayai kijana.
Sasa sikuwa spend hiyo my scrambled eggs like nasikianga tu.
Aki when I was in campus, oh my God.
Kuna time tulikuwa tunaishi Kambogi. Like unapata tunapika si wote pamoja, but kila mtu anaishi kwake, but kupika ni
Pamoja.
Pamoja.
pamoja. So hapo watu wengi hawako wanapenda scrambled eggs. Hapo ndo ile taste iliishaga tu.
Taste ya mayai.
Hiyo ikaishaga tu, ikaenda ikiishi.
Mimi nikiwa campus nikikuja kwako kama una mayai, unani turn off.
Ai, ishia tu, it can't work.
Ishia. What?
Mi mayai kwanza ukianza kupika mayai kwangu I'm like, ni unapika nini?
It's over.
What are you cooking?
But
But staple food ya Wasee, comrades, ugali mayai.
Mayai.
Ah, ugali.
Ugali mayai.
I'd say ugali sukuma.
Ugali mayai.
Si uongo. Ugali na mayai. Mayai ni special diet.
Sukuma ni mayai kwanza ndio special diet.
Eh, mayai ni special diet.
Mayai comrade wanakulanga ugali sukuma.
Sukuma ni additive.
Mayai ni ile like leo niko fit, as in leo niko on.
Leo niko na ama manzi amekaa, manzi yako amekaa,
Leo niko
Eh, hapo ndo namsurprise na mayai.
ugali mayai.
Na unajua crate yako inafaa kuwa full all the times.
Alafu
at the full.
Eh, nikikuja nikute ai.
Azi.
na, maji kwanza, maji unamuuliza unataka, what do you want to drink? Warm water, cold water?
Mko na hadi warm water. Mi nikuwa comrade hata maji tulikuwa nakunywa hii yenu ya chumvi, like that was normal, tulikuwa nakunywa hiyo.
Wewe kwani ulikuwa na kina nani? Eh, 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 eh.
Sikuwa napata hadi pesa ya kwenda kurefill maji.
Acha, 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 acha.
Walai.
Like life as a comrade was
Comrade life inakuwaga
Eh.
hard.
ngumu. Fuck.
Inakugonga unasikia.
Alafu at that point I had other priorities, like niko na 50 bob.
Unashangaa.
50 bob kabla ya kwenda kurefill maji 30 bob, naweza enda kwa dom nipate ya chwani na ini keep fiti, ntadu.
Kingwai.
Si maji naweza kunywa ingine.
Iko kafiti the whole day.
Acha kwanza niendee ile kwanza.
Jipende kijana.
Maji, maji ina difference.
Hiyo 50 bob inapigiwa hesabu hivi.
Oh.
Wacha niite neighbor. Neighbor nitatoa 25, atoe 25.
So niko na 25.
Hapo mshapata za kuchoma before ile 25 ingine mwende kuchomewa ama muamue ni kubuy sukuma.
Oh. Unataja maisha yangu na Mokendi.
Yeah.
Si ndio hiyo?
So hivyo ndivyo tulikuwa naishi. Like in a day ningetumia around like less than 75 bob ama even 100 bob. Of which sahi huwezi tumia hata less than 75. Natoa 25, ule anatoa 25, tunashika nini moja ya ndom, ni hivyo iko chonjo.
Na hizo za chains zilikuwa awesome.
Then
Jo.
Awesome.
anatoa like 10 bob ya mboga, natoa 10 bob ya mboga, tunanunua tunapika pahali pamoja.
Unapika.
So tulikuwa
Hiyo ndio ya kutoa munch. Hey, nice.
Hey, na maisha iko tu fiti,
Hey, life as a com
Kuna
mnasikia tu maisha
chonjo.
stage zingine usipozipitia.
Aki you have to like, I think you have to pass some stages ndo you appreciate where you are, manze.
Utaambia nini watoto wako wewe kwa mkubwa? Yeah.
Uko like hata ukiwa unaweza enda tu kule dhao zako mbili hivi sapa tu kule tu kadinda ka smart uko 2K tu
Bao saba.
Sapa.
Oh, sawa.
we sapa.
Bao ni bao saba.
Eh, dhao saba na kula sapa gani hiyo mtu wangu we?
Oh. Mimi najua kuna time nilikuwa sikia mnakula like dinner ya 2K.
Lakini nyinyi mnajua nyinyi guys men are
I'm like, unakula dinner ya 2K.
I was there. Kuna time
wanaume wanaweza fanya hivyo.
As in, so hiyo time kuwa for 2K unakula kitu ya 2K.
nilikuwa na what the fuck nigga, wacha hata 2K 500. Eh!
Aje zaidi nilikuwa kula samaki ya 120
Wewe unakulanga how much?
Asisemi sahi, tunasema back in the
ni
Oh, back, oh.
days.
back.
Eh.
Juu saizi kuna beshte yangu ninajua ajuangi kudecide stories za food. So kenye unamletea ndo atakula.
Oh,
Sijui kama hiyo ni ufala ama ni ako tu sawa.
Siku hizi kuna Glovo manzee, uanze nikiwa hapo tu hivi.
hata mi nikipata bibi nitamwambia kuwa napika chenye tu mi nakula tu. Kukula it's easy, kukula it's easy than kupika.
Kenye anataka. Wewe huwezi pika.
Hiyo nao ni principle ingine. Wa guys, standards.
Hata tukiwa kaa mbogi
So I'd say
Unakulaje? Unakula nini sahi?
mi naweza pika, lakini napikanga nikiwa solo. Lakini manzi time nitapata demu wa kuingia kwa keja, like huyo ni manzi yangu, siwezi pika unless ako mgonjwa in a way, hawezi pika.
Ai, Mungu.
But hizi zingine zote nafaa apike.
unasema hata tukiwa
Walai.
Hey,
maboys, unajua maboys lazima tu mkuwe solo ile na mko manja.
kwani unapika, kwani
Usikii kudecide ni nani atapiga inakuanga shida.
unapika na dem ako hapo?
What do you mean?
Eh.
What, I mean unapika kwa na dem ako hapo?
Hey, Mungu nibariki na wenye wanawezana kupika.
Unless yeye aanze kuprovide.
Ah!
Lakini akianza
Also everything also unamaanisha ukipeana everything you expect her to like really?
Like of course if nimetoa pesa, if nimetoa, so as in
Yeah, hiyo nayo. Mgeni siku ya kwanza. Mimi kuna venye unaweza kuwa romantic day
Na kama
wait,
one.
hataki kupika.
hakunanga day one nitoke, day one ni talking stage, ni ile
Day one naweza kuwa romantic nimpikie.
No, like what if I don't want to cook?
na kukatia.
Or maybe what if I don't know how to cook?
Ah, fuck you man.
Tafuta mwingine.
Hey, speaking of,
Kwani umefika 23,
So like
I actually, it was a topic I held like twice off the cameras.
umefika 23 na hujui kupika?
Twice with different people. So we were speaking about the role of woman in the house.
What?
Everything.
What?
In the house.
Everything.
Now, I don't want to say my point before you tell us.
No, like from how you guys are talking, like no, like so unasikia?
Before she talks, everything in the house, it's her responsibility. Yeah.
Unasikia?
See, that's how it should be.
Everything. Oh my days.
No.
Na ile time yenyewe because I mean I'm a lady.
No, usiende kwa ile time.
Time yenye sitaki kupika.
Tuko fiti. Tusiende hiyo time kwanza.
Ati time hutaki kufanya nini?
We goja.
Time yenye nataka kupika ndo nitapika.
Ati time unataka kupika?
We
Na,
Eh.
msichana wewe.
cooking to you is a constant. As in kila jioni unafaa
No.
K.
Oh my God.
kunipikia.
K.
No.
Do you know what that means?
You actually, I don't know why I'm explaining this.
Do you know how romantic it is? Do you know how romantic it is for a guy to go to the kitchen?
Fuck that.
Ati to go to?
Yeah, for a
To go?
Fuck that.
guy to go to the kitchen. Hata
Not every time,
Si
nikwambie.
manze.
unaona
Sikia nikwambie.
Hawa wasichana, wewe kwanza tutakurudisha kwa shosho yako akutengeneze vizuri sasa, akurudishe sasa town.
masipo wamewari.
Sikia nikwambie. Unaona?
Masipo wanasomea college za sijui hospitality, ndo wanafanya saa hii mambo inakuja. Juu ndo
Ba
Aki you guys, mnaonanga simple act of service kama ni being a simp.
wanawapikia. Simple act to me,
Unajua huwezi ingia jikoni na mimi nikae tu hivyo.
simple act to me.
Unless you've kosea me and you want to make it up.
Unaona simple act to me, nitaenda nikuje na supper, I'll come with money na nitakuletea like a soda, a chocolate, like that's act of service. Lakini si kukupikia, not flowers.
If you bring me flowers every day, I will cook every day. Yes, if you bring me flowers every day, I'll cook every I promise I'll cook
No, leo nitakuletea lollipop.
fuck you manze,
every other day.
Zi.
flowers every day, kwani ni kila siku ni
Yes.
Leo nakuja na
You give me
we
lollipop na
flowers.
kwani we ni nyuki na kuletea flowers daily?
upike.
Nilete hiyo maua. Kwani wewe ni nani unafaa kukula?
Unaona?
Unafaa mimi ndio nafaa.
Are you a
Ati?
Mimi ni mzazi wako.
bee?
Mimi ni mzazi wako nafaa kukupikia kila siku.
We ni nyuki? Mzazi yangu anapikianga
So
Mimi ona we say
babangu daily.
wait.
macha kwanza let me moisturize.
Actually,
We ni mzazi wangu in a way that you are my wife, as in me I provide to you everything you need, and
Hiyo ni nini?
yes.
then you should provide to me whatever I need.
I need in terms of cooking.
Flower is part of everything that I need.
Actually, nikisikia kukula fish leo
But nah, those are standards.
No, flowers is part of every.
nakwambia, can you make fried fish for me today?
Yes.
Yeah, na provide kila kitu, pesa, everything.
Na as a man, I'll send money for that fish.
Mungu niepushe na hawa wanaume. Mungu niepushe.
Damn.
If it's like that, mi nataka tu Mungu wallahi kama ni hivyo Mungu aniepushe
At if it's like
Si unaona,
because there is nothing.
enye wacha niseme hivi, the generation we are now, hii Gen Z, wasichana siku hizi wako na wameka feminism
sijui kama
Gen Z nini?
ikapita the level it should.
mnafaa
Wewe hujaiona babako akisaidia mamako?
mi cheki,
Hujaiona mzazi akisaidia mzazi mwingine?
Nimeona once in
nimeona, lakini wait,
Yeah, they do that.
a blue moon,
No, what?
acha nikwambie.
once in a blue moon, once, once, once.
Mzee wako ulikuwa unamuona kitchen. Mi mzae husaidia mokoro kukatakata kuni.
Na jaipika supper,
Wait.
So that means
anapikanga only like zile malunch zenye ni sasa mko like it's I don't know, something to do with birthdays ya mkuru ama kitu kitu kama hiyo, ama ni
oh, kama kusurprise mokoro. That means
Mi mzae
December ni wanaume wanapika, wanachinja, hizo ndo watapika, lakini
sasa well, let's make it clear because acha to make it
lakini
hata hizi
clear.
wanaume wakipika, unajua mi sijaiona mzae kwa kitchen unless atajipikia like tumechinja buzi,
zingine, oh my.
What?
so they are like hizo intestines, so hizo ndizo anaingia kwa kitchen kujipikia na ni juhudi zake.
Okay, yeah. But let's make it clear. Was your mom working? Was your mom working?
Si alikuwa na work.
Alikuwa na work wapi?
Alikuwa kwanza na duka, alikuwa anaenda asubuhi na anatoka jioni.
Shop, eh.
So anaenda no, me imagine kama ni kukupikia na kufanya hizo vitu, you attend to me, I will attend to you.
Alafu acha so
Of course I'm attending to you, are providing everything.
You attend to me 100%, 100%. I'm not gonna go to work. Ati
No, you are going to work because you wanna
no,
kwa kichwa yangu, what?
go to.
you need to work.
Kwa kichwa yangu, I need to work and you say,
Also you need to work.
Yes.
I need to work and you say
8, sikiza.
You can't tell me ile siku nitakuwa tu mgodho nisemekane siendi kazi,
no.
Ehe,
sasa tutarudi
Ai.
tutakufa njaa, tutakufa
tutakufa njaa,
Kila mtu
ama tutarudi zero.
tutarudi eh.
akae na nini yake. Kila mtu akae na,
Man, fuck that shit,
Ah,
because there's a
man.
na.
lady who wants that.
So you see, ladies should work from like 9 hadi saa 10.
Because there's a lady who is comfortable with that, but me. And then you
Then kutoka saa hiyo enda kwa nyumba ukanitayarishie mimi, enda utayarishe the house.
let me ask you, kumake breakfast ni from how long? Kuanzia saa ngapi?
Nini hiyo?
Kumake breakfast. Like a nice healthy breakfast and you, for example, you want bacon, you want eggs, you want sausages, you want viazi.
Breakfast for like for like 1 hour. That's a 1 hour, 1 hour 30 minutes, 1 hour 20.
1 hour 30 minutes, right? So it means I'll have to wake up. I have to wake up.
5 ama 4.
Yes. Hey, Jesus.
5.
Oh my God.
Unajua, wait, unajua Kokoval.
What?
Unajua mimi nataka nikupe like real examples.
There are ladies, by the way,
Listen.
Okay.
I don't know what Akoko does, and she's amazing, by the way.
No. You see?
Lakini,
So nataka kukupa example. Mimi sijaisikia Mokoro amekosa kuamka kutengeneza breakfast. Alikuwa anaamka 6, 5 before hata si tuamke. Ana, yani tulikuwa
hey, what?
Ana prepare ready.
tunaamka tunapata pancakes ziko ready na sisi tunaenda shule 6:20. Imagine aliamka saa ngapi?
And then now your mom is expected kwenda tena job, and then they split bills.
Saa 3. So split bills.
No, hapo kwa bills we are not
Hiyo
So
splitting.
pesa inaenda wapi basi?
I'm providing.
pesa ya nani?
Your money is for you.
So pesa ya Mokoro
Mine is to provide for the family.
Yeah, my money is my money, but
ilikuwa ya Mokoro tu.
Yes.
again, I don't have to ati wake up from
Now those are your responsibilities.
Those are your
ati I wake.
Those
responsibilities.
What do you mean responsible?
they are not optional.
If that is the case, oh
Manze,
Those are not optional.
my days.
kwani which age are we? Simu, we ni kama nashindwa kuongea,
Ngoja niulize you guys.
And ladies
simkuje mnisaidia hapa wallahi.
wa generation wanafikiria like some roles like ni optional.
Hakuna.
They are not optional.
No, you guys are not getting where I'm coming from. My point is, I wake
Kwanza where you are
Kwanza,
up.
coming from. Thank you for mentioning that.
so you start from there.
Kwanza where you are coming from, you should understand this better
No, I'm saying like where my
Yes.
than anyone else, than any other girl mwenye amezaliwa Nairobi in the town or Nakuru in the town or
Wewe unawapotosha.
I understand you.
Machakos in the town.
I understand you guys. I'm saying, no, that is not
Wewe unajua the truth lakini unawapotosha.
Unawapotosha.
not the truth.
Tosha.
That is not the truth. Point yangu ni my mom, I've never seen my mom picking her bag ati
Unawapotosha.
Eh?
aende job, ati aende kuhustle from morning to evening.
Oh.
But she always had her money and she had her when the husband was there.
So like stay at home.
There are so many ways for you guys, girls, women to find Emma.
Yeah, kuna hizo machama, kuna hizo
So
Thank you.
but what my dad ensured, aliensure my mom is resting.
Hata siku hizi nalipianga mokoro.
Sijui kama aliensure, but unaona kama hizo mastori eti ameenda job, sijui ameenda nini.
Anafanya roles zingine.
My dad alikuwa akikuja home, he knew my mom had to serve him. And I think they agreed. Kitambo, before they got married, they agreed. You will be serving, this is what I love. And my mom said, yeah, it's okay.
This what I like.
I can be able to do that.
To do this and this.
But now, Mimi, you come to me, you tell me, I need to wake up very early in the morning. I need to make breakfast. I need to feed you.
Yes, for me.
I need to feed the kids.
Yes.
And I need to tayarisha myself and go to work.
That's your so
Ah, here
unaona hizo zote
What?
it is.
No.
unaona
So
Kuna watu wenye
wait.
here it is, eh?
wame specialize na housekeeping.
Unaona hizo zote umesema before going to work. Hizo zote umesema before going to work. Those are your roles. Like venye mimi nafaa nilete pesa kwa hii nyumba, that's your role, unipikie
No. It is not yuko
And make sure the family is
kila asubuhi.
haijaandikwa.
stable.
Yes.
They are
Haijaandikwa this is my role.
As
living well.
No.
in, hii si option ati lazima uamke ati ufikirie leo sitapika breakfast.
Hiyo ndio inasemekananga I have to be your peace.
Hapana, man.
Alafu you bring chaos to my life.
This generation
Oh my God.
So let me ask you this, eh?
sijui mko wapi.
So umeamka tu ukasema, ah, leo sijisikii kupika. Unataka mimi niingie nipike?
Ati bwana amke.
I mean, I can ask.
Fuck man.
I can oh, what?
Fuck man.
Lakini nyinyi wawili, Mungu aniepushe. I hope hapo nyuma ya kamera kuna mtu mwenye
Ah, no. Ah, no
Hakuna.
ana do better.
way.
Okay, director una support hiyo?
Because there's
No way.
Ah, hata ye director hawezi support hiyo.
ah, ngoja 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 nikwambie.
Wow.
Mkasi, I have some periods I'm not feeling okay. So it means tutakaa njaa.
Oh, ah, okay.
Because me, I cannot wake up.
There's exceptions.
Tutakaa njaa.
Wait.
There's exceptions.
Ati kuna nini?
There's nothing like role.
Kuna nini?
Let me tell you, when you
There's nothing like role.
There is
are pregnant, that's an exception. Sometimes we can hire.
Sometimes.
an exception of
What am I saying?
Akiwa pregnant upate ile nini, ile mimba kuna venye
What are we talking about?
wait. Mzae wako alitafuta maid time mokoro wako alikuwa pregnant.
inamhinda. My sister was there to help.
Z. Ye, na alafu mokoro alifanya like atakaa alikuwa pregnant, alifanya the roles like si anakuwa 9 months.
Kwani nyinyi mlizaliwa wapi, Mungu wangu? Jesus.
For the last 5 months alikuwa anafanya roles zake normal. So hizi zingine mbili juu amekaribia ndo alikuwa anatolewa, like kunaletwa mtu ama auntie ya but
Anasaidia. Yes, thank you.
For me to do something, it has to come from my heart, not from a point that you're forcing
nyi hamna heart.
It's your responsibility.
me.
Nyinyi
Not from a point if you're forcing me to a point when it's my
So that's not for, but it
it
responsibility.
is.
is.
So like ile time yenye si uko kwa nyumba, I have to come cook because I saw that at the gate.
It is. Yes, you need to come from work, cook for me, wait for me.
Ah,
Or if you are not cooking, make sure nitapata chakula. Si mimi nitakuja nipike. Unaona?
I need food.
Of course.
you guys.
Because also me, I'm coming from work. I'm coming from, I don't know where I have to find money.
Yeah,
Yes.
So,
alafu mimi nikikuja kwenye where I have to find money, you expect my
which I'm not asking your money for anything. It's your money.
Your money, that's your money.
Your money. You do everything about it.
I think I need a really modernized I really need to like be in a very modernized situation.
Wasichana siku hizi wako na Prince standards, standards, standards.
Not standard.
Manze,
Imagine
Hizi ni
mmeanza
it's our way. Ni kama it's our way of culture
standards.
kutuwekea we cannot do things like that.
sahi. Okay, you guys, when you mnadate, I really
I think
We cannot.
nawahurumia.
siku hizi mko like mmejiweka into a place hamfai bado kujiweka, like you are not, mmejiweka our men.
Bas. We are not yet here.
Mmekuwa like
Now what okay, now
Mnaanza kukua so Western.
you need like to be your man.
since my role is cooking and making food and making babies, what is your role?
And being happy for me, providing.
Providing and making sure the family is stable and living
That's why
Providing. You guys are saying providing.
right. Making
unaona,
A
sure
that's why
single mother cannot.
our children wanaenda shule, wanasoma, wanapata good education, making sure you are straight, your needs are catered for, making sure chakula utawahi kosa.
tutatoka kwa kabisa. Yes, making sure tumejenga nyumba pahali. Like
I agree.
Thank you.
nimeleta hizi stuff zote.
I agree. I agree. I agree.
So unaona in our community, like ladies are known for this.
If you make sure of all of that, I will actually gladly do it.
Unaona wasichana hawezi kaa kwa nyumba. It's one of the things. Wasichana wakikaa kwa nyumba like a month two, wanataka kutoka outside. So ndo wana mokoro alifungua biashara yake. Si ati aliambiwa na mzae aende akawak. No, ye alikaa kwa nyumba akaboeka, akatoka, akaenda kufungua nini biashara yake.
If that is the case,
No wonder anafanya roles zake, then ikifika saa 3 anaenda kazi yake, anarudi jioni kunifanyia roles zetu.
if that is the case, why not? And then kuna help. Kuna help pia.
Help ya?
Kuna house help.
Kuna house helps.
Oh, mi siwezi andika house help.
Kuna mse mwenye anaweza jitolea aseme, oh my God.
No, I would.
Mina
On my head, I would.
Hey, I
sitaandika house help.
Kama that is
don't know if I'm wrong, but you guys are very wrong.
Mi sitaandika house help.
If I'm wrong, you guys are very wrong.
no.
House help is one advantage ya kufanya nani, like ajisikia ashafika. Atakuwa anakuja hadi saa 3 usiku akijua kuna mtu anapika.
Unaweza pata
Ah, trust me. Huwezi mwambia shit tena.
Okay, unaweza pata
There's a way a lady takes a man. If right now, if I don't respect you enough, I will come to the house.
takes care of a man. But
Nitakuja kwa nyumba saa 3 and there's nothing you're gonna tell me.
So ladies, mnaanzanga hivi, siku ya kwanza umenipea like respect. Like tumekaa na yeye 1 year, 2 years. After 2 years ndo respect inaanza kuenda.
kuisha.
There's communication.
So nikiwa nimeandika maid, wait, nikiwa nimeandika maid, alafu respect ianze kuenda, utaanza kuonyesha like disrespect.
There's communication.
Juu hizi roles zako zinafanywa na mtu mwingine, unapata already safa, safa. Ndio maana unaanza kukuja saa 6 usiku, tunakaakaa saa 5, kidogo kidogo uko unavailable. Hata kuna maid, yes, wanakuwa unavailable.
Unavailable and this is your wife. No, I don't think so.
We time unaingia kwa nyumba ndo time anatoka. Si uko na mtu wa kukuwekea chakula? Uko na mtu wa aina hii?
Okay, so if you guys unaona respect ni unaona now I have a house help, yeah? This house help si eti si punda si nini, but that is if I really need to be helped with house chores and all that.
No, it's not you really. That's her role to help you kufanya zote.
And wewe, you're not there to help, okay?
Ehe.
You're not there to help, sawa? And I really need help kwa nyumba. Maybe have 2, 3 kids.
Ah, 2 3 kids kwani unapata wote pamoja?
Hey, God forbid. If I have, yeah, sasa kuna hiyo point yenye utafika.
Zi tulia. Wawili washakuwa wakubwa.
Ndio hiyo umesema year one anakurespect, year two akurespect.
Wawili washakuwa wakubwa. Ah, respect inaisha.
Tell me why I'm alone and you're giving me I'm alone. I need nini? Kuna there's a type of treatment I need, yeah?
Ehe.
Tell me why I get another person and then you give me the treatment you used to give me when I was alone.
Si unasikia? Si unasikia?
Why now?
Si unasikia?
Wow.
I'll need help.
Lakini
I'll need all those.
So
time utakuwa unafanya roles zako, utaipata time ya kuona mtu mwingine. Juu hiyo time unaenda kuonana na yeye,
Kuona mtu mwingine. Oh, okay, that is a very different case.
huyo mtu mwingine utakuwa unafanya roles za nini?
Me, I'm talking about, I'm not talking about me. I gladly, I've never cheated in any relationship and I've never been cheated on in any relationship.
kwa sure, kwa sure.
So I don't have any experience of cheating and being cheated on.
Oh.
Mkiendelea, unaona hiyo relationship yako ya one like 1 6.
Inakuanga tu ku fall out.
Wajua hamko na kitu inawashikilia together. Sasa mko na watoto.
Tulikuwa we used to like stay together.
Sasa as in mkioana like mkae into like 10 years mko na watoto. So going out ama like kughost msee, it's not an ideal idea.
So you believe everyone who is in marriage, amekaa for 10 years in marriage, amecheat in one way or another?
Haifai.
No, I don't believe so. But I don't believe so.
No.
But
Ladies,
No.
okay.
me I believe so. Mi hakuna mtu anaweza nitoa hapo. Mi nimeona hadi mama wa kijiji, mtu najua nikapatana naye town nyingine akiwa na mtu mwingine si wake na ako na
Hakuna. I think
True, true,
bwana. Like watu washazoea. Kwanza in our generation tumeifanya it's so obvious.
true.
Kitambo wasi walikuwa wanaficha like niko na msee mwingine. Siku hizi watu wewe ukijua ni shauri yako.
Mnaona, ah.
Ni wewe uko, we continue
Ngori, ngori. Back to this. So I actually researched about it, and here are my findings. Eh? So my research was like the concept of a wife being able to cook, what it shows and the deeper meaning of it. Not the act of just cooking, eh? The deeper meaning and what it depicts.
cooking with passion.
Yeah.
Si kunipikia tu.
So here is my findings. Eh? It shows that the wife is caring and it's also nurturing. You nurture your family and you care for your family.
Wow.
That's why you cook for them. Two, it shows commitment and responsibility. Unaona?
When someone cooks, right?
Yeah.
This is when someone cooks, not when a wife cooks.
No. I'm talking about the wife, literally.
No. Rose of our
So you think I don't want to be cared about? Mimi nataka tu
No,
So to you, I'm caring to you in other ways.
kukaa, I care about you all time.
in other ways.
Nakupeleka out, nakuletea flowers once in a while,
So hapa ni about you, the wife cooking,
What do you mean?
nakuletea chocolate
You think I can't
and what it
once in a while
take myself out?
depicts.
You think I can't
You can.
with my money.
take myself out? But can you cook for yourself? I mean, if you can cook for yourself.
Of course we know how to cook, but
Second, sai napika.
What?
mi sahi
Oh my God.
Napika.
najipikia, bado sijaanza kupikiwa. But when that time comes, a sure thing I will never step in that kitchen except in some specific circumstances.
Najipikia. Circumstances. Yes.
Specific. Emphasis on specific. Okay. It also shows hospitality and warmth. You are hospitable.
Yeah.
Unanionyesha ile warmth ya familia.
Ushaisikia ile nini ya kukaa kwa nyumba afu saviwe like na someone you love? Unajua ushaisikia?
Unapenda, uko like, you feel so. And then when you come home, unasikia the aroma in the kitchen, uko like, what's cooking? Unaenda hapo tu na ka excitement fulani, ka warmth, unaona?
Hiyo ndio inanipea hadi motivation ya kutafuta pesa.
Manzee, unasikia manzee, my wife.
Like I feel I have a wife, you see?
Hadi unasikia, unaelewa? But it also shows it's a tradition and culture.
Okay.
In our African setting, we cannot escape that. The same way.
No, like my dad can never eat food in Egypt. If my mom is not cooking, he's not eating.
Thank you.
Is not it.
Na wewe uko hapa una advocate for
Yeah.
Na take away, na
the other thing.
But my dad really takes care of my mom.
take away.
That's also what we are talking about.
Like, no.
Taking care of a wife so that he can take care of you.
There's a way you will show me. There's a way you'll show me ati hiyo ni kazi yako. Hiyo ni kazi yako. What do you mean hiyo ni kazi yako?
Eh, ni kazi yako.
No.
Eh, ni kazi yako.
Don't show me hiyo ni kazi yako. Ukinionyesha hiyo ni kazi yako, siwezi fanya.
Mi unaona mi to my future wife.
I'll not do to my satisfaction.
Me to my future wife hata kuwa naenda kazi, like nitampee such a nini, ye kazi yake ni kukaa kwa nyumba tu.
Na kama anataka kufanya kazi.
Kama ataenda kazi, ni mi kazi nimemwekea, aenda
Ati
Kama anataka kwenda kazi.
sasa.
kama hiyo ni kutaka kwake, mi anifanyie response loans zake, kwani mi staki.
Hata hizo pesa zake staki. Maybe in times of extra need.
Ehe, ye akisikia anataka kujiongeza.
Unajua kuna in times of extra need where we are stranded, things are like this. You come talk to your wife and tell him it's like this and this. So what can we do? Then unaona akona other things going on, so anakwambia it's like this and this, I can chip in.
What can we so
Unaona, times like that it's okay.
That's okay.
Yeah.
we
If your wife wants to cook, let
But sasa
ati if
her cook.
and
cooking is not an option.
If it's an
if your wife wants to cook,
No,
option, everything is an option.
my wife, you should cook. Not if you want to cook, you should cook.
Ndio maana some people end up not getting married.
Whatever you're not getting, cooking is not it's not an option.
No, it's an option. Mi kuna time naweza sikia nikae njaa na nikae njaa.
Hapa sio,
Na hakuna mtu ananiuliza swali.
hapa hujakuja, lakini juu uko na bwana huwezi kaa njaa, lazima upikie bwana.
Ai, bwana si ajipikie. I mean, yeah.
We ati ajipikie.
There are times I don't want to go to the
So
I think
kitchen.
let me summarize
wasichana
Kuna time yenye hata
this. Eh?
wa hii generation wanafaa waende back to the nini, wakape
sitaki kusikia harufu ya food.
Bas. Bas.
education.
That's no wonder. Let me say this, and it's not because of
Juu sahii wanajiambia tu
If you want a traditional marriage, make sure
anything.
it's not a traditional,
everything, it's a traditional. If you want a traditional marriage, make sure everything flows traditionally, okay?
lakini wasichana wa jiji hawatapata watu.
If you want a modernized marriage, make sure everything in a flow.
Tukienda sisi wote traditional hawatapata watu.
No, what's okay. On that note, what's your kind of modern
Si must, but they ikuangi must.
Eh, umeanza kuongea.
marriage? What's your kind of marriage? Your modern
Me I want us to, like, I want us, if right now you come to with a perspective, with akili yako iko 50-50. It's supposed to be 50-50.
Hey,
everything.
Yes.
50-50 nayo ni mbaya. As a man
So modern ni 50-50.
Not modern. There are different ways people express their way, the way they love each other right now.
I know I want to just see your perspective.
like
Mostly, at the moment, most ladies go to work, right? Nimeenda job, nimekuwa tired equally na vile umekuwa. Okay, maybe nimekuwa more tired ama wewe umekuwa more tired. I need to chill. And you need to chill as well.
Ndio maana unatokea kazi saa 10, you have 2 hours of chilling, nipikie supper.
Yeah? Now, what if I'm employed by someone else?
Bye.
And then it's not your terms.
Si kazi yote ni 8 to 4.
No.
So yako itakuwa inaisha saa ngapi?
Kuna nini, kuna night shifts nowadays, like for her
Lakini mi
Yako itakuwa inaisha saa
career.
siwezi itikia bibi yangu aende night shift.
ngapi?
Siku unafaa kunipee
Her career allows her to nini.
Me, I'm supposed to go for a night shift.
kabla unipee unaenda kazi. Ah, no.
Her career allows her to, actually she does nursing, so her career allows her to
Ah, no. So
I need
go for night shifts.
na conjugal rights.
to take care of patients usiku.
Juu wewe uko usiku.
It's
Usiku
Wow, God.
not every time you have, sasa we umeanza kuwa bloody fucking
kwa nini?
See there?
bwana.
You're
Na
Sasa it's not every time you have to
getting where I'm coming from.
night shift, kwani kuna siku kutakuwa na day shift?
conjugate.
I mean, and then conjugal rights, it's a two-way thing.
Wait, unless kuna siku uko na day shift
I don't know a lot of things about marriage.
Of course.
Like, I think conjugal rights ni two ways to me.
I mean, I'm not also
Like, I
ni tu,
experienced, but
want it tonight. So I text you, I set you in the mood.
lakini in that night uko kazi, unataka lini mchana? Na hiyo mchana niko kazi.
You know, I'm married to you.
Ama tutafanya saa 10.
You know, I'm married to you, you know.
ati sako.
And then there are, si kuna hizo questions. I mean, if you really need it.
Ati kuna Anna, I need a full session, not cookies. I'm tired of cookies.
Plus, this is your girl.
I need a whole
We are talking about marriage.
You can have her
I'm talking.
This is your girl for the rest of your life.
anytime, anywhere you are.
You can have her anytime. Ushaiona wakiingia kwa marriage, you can have her anytime.
You guys, you know, we are talking as if we're in marriage.
Wow. By the way, speaking of, okay, do you know when we were kids, tulikuwa tuna room next na ya Buddha. Like kuna room yao na kuna ile yetu.
Mlikuwa mnakaa next. Like zilikuwa zinakaribiana.
Like kuna hiyo room, then kuna ile ingine, like mlango iko hii side, yetu iko hii side. Na saa hiyo ni room ya vijana, kuna room ingine saa wasichana. Rooms zilikuwanga, bedroom zilikuwa tatu.
Tatu.
Bedroom za wasichana, bedroom ya main bedroom ya Buddha na saa bedroom ya wavulana, na saa kuna sitting, unaona? So kuna I don't know if I want to say this, but
Say it. Say it.
Nasikia kelele, nasikia kelele kwa jirani.
ushaisikia mkoro wako akinyima Buddha?
Ah. Asikupei. Kwa nini hukuacha 200 asubuhi?
Na inakuanga vizuri kunyimwa kweli.
Mi ukininyima tunakosana mimi.
No. Ulikataa kutoa pesa za activity.
Ah, uongo.
Hapana. Sikupei.
Me, I feel like if you want it, you have to set me in the mood.
Tumalizeni
I have to set you.
Like, yes, you have to, like, I have to be prepared.
Oja nimekuset.
Talking of hapo sitaongea sana.
Si eti nimelala alafu unanipendua, unanizungusha hivi eti, ah, no, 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 bro.
Hapo wajua nasikianga kwa marriage unafaa ukuje ukuwe ready.
Chill. It will happen tomorrow.
Like we are starting direct.
And anytime, any day.
Hii kitu haina ati like tunaanza hapa venye tulianza.
Kuna ule pastor alisema kisheni twatwa, gairini twatwa, bedroom twatwa, kila mahali twatwa.
Bedroom, balcony, kitchen toa.
I think hiyo ni kuagree. Mkiagree ni tuwatoa all the times. You guys can tuwatoa anytime.
Anytime, whenever you feel like having it, you just have it, man.
Lakini tu watu wakikuwa mature, like wanatoa totoanga kila pahali. Unajua sahi we are young.
Ai, mi sijui kama ni twatwa kila
Sahi as in
Saizi
mahali twang.
sahi we are young, as in sahi tukitoka na dem hapa tufike like kwa BNB na tunaenda concert usiku, kwanza natoa toa.
vile uko yangu na tuwatoa kila mahali wewe.
Before tutoke tena nitatoa toa.
Twatwa.
Tukirudi nitatoa. As in anytime na toa toa. Wajua our parents like sijaiona waki
Hadi
Mood lazima
yeah.
unaonanga mzazi wako na mimba unashangaa hii ilitoka
ikuwe kept high, manze.
Ilitoa.
wapi.
Ah, yes. So to end that topic, let me finish it like this. The heart of cooking. It's like it symbolizes deeper qualities like love, care, and the ability to nurture. Cooking depicts commitment, responsibility, showing consistency in providing for the family, while also representing hospitality and the power to create warmth and togetherness in a home.
Yeah, togetherness kwanza.
It's tied to tradition and culture, preserving family values and identity through meals, but also reflects creativity and resourcefulness in turning little into enough.
Nyi mlikuwa mnakula pamoja ama mlikuwa mnakula like separate, like mzae ako
No.
Tunakuja pamoja.
hapo? So you know that's to get, but nyi
Hakuna
Actually, it's not about gender roles.
mngekula take out, mngekula pamoja.
It's all about contribution and partnership. Eh?
take out.
Ingekuwa like chakula ya kutoka nje like lakini kuna ile there's a certain like kuna chakula Mokoru akipika chakula na I feel the vibe is still the same kwa chakula ikipikwa like in the house na kuna ya kuoda.
Hey. We are talking about saizi we are not back in 203 yenye tulikuwa hiyo time yetu.
Ya kuoda like inakuanga tu like we know it's nice, itakuwa inaonja vizuri tu, lakini we need to hear this extra now. We need to, kuna hiyo togetherness inaletanga kwa nyumba.
You need to experience, you need to have all the experiences, I think. I guess you need to have all the experiences. You need to have that experience ya kupikiwa kwa nyumba.
Damn.
You need to go out.
Why do I feel like I used
You need to have your man's food.
Wazazi wako walikuwa wanaenda out?
to like girls being
Hey.
Wazazi wako, guy, mimi sijaisikia wazazi wangu wameenda out.
After church sikuwa nawaona. Tulikuwa by the way, sisi tukienda church tulikuwa tunapikiangwa lunch asubuhi.
feminist, lakini sasa
So ukitoka church direct endeni mkule.
Ndo mkitoka endeni nyumbani mkakule.
Au wengine sisi mimi sikuwa najua walikuwa wanaenda wapi.
Oh, hiyo ndo time ya toa toa.
Stop it.
stop it, man.
Stop.
Nigga.
Mi sijaiona wazazi wangu wakienda like out.
I don't even like to imagine my parents
Abi nimeona, god damn.
Wakienda out together.
not going out, like
Msee.
Mi mzaeni.
Kwanza mnaachwa nyinyi hapo, mmeachwa mmepikiwa.
intimate and all that.
Nyinyi sasa Mkuru na Buda watarudi saa 3, saa 4 usiku. Lakini nyinyi mshapikiwa.
Kai.
Have you never been into
Yeah.
Mi
that situation?
Nimepikwa hiyo asubuhi and us we used to be tulikuwa wengi, so sufuria ya food.
sijaisikia.
Hiyo Sunday tulikuwa tunajuanga hawakuji.
Alafu
Hiyo sufuria ndo tulikuwa tunakulia hapo ndo tusioshe vyombo. So kila mtu you survival for the fittest.
Ah, damn.
That's the idea.
Mwenye anakula mingi ndo atashiba, mwenye anakula pole pole da yake.
Bas, shida yake.
Na sasa ni githeri mnashinda nini?
Bas. So, but I used to love this.
Unaweza kuta ni githeri. Hey.
Hiyo time nilikuwa naona wanatupima, nilikuwa nadhani wanatupima until I grew up and nikaona, oh, so it's acts of love, like wanaenda out, wanaenda kufanya mambo yao, wanakula mahali wataenda, then wanarudi tu like
But hiyo ilikuwa tamu. Ai, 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 ai. Mashughuli.
Nyi mko na wazazi labda Gen Z. Mi sijaona wazazi wakienda outside.
si Gen Z. You have seen my mom, Poco, you have seen my mom, si Gen Z, so old.
Mi kwetu alafu so huku wanaenda out like wapi?
Walikuwa, so yeye alikuwa ananiambia tushaibonga,
I am, so hebu example tuchukue example I am Semara.
not I am. Kuna yeye aliniambia mzae used to take him to Manzoni Lounge.
Oh, Manzoni ile iko pale.
Huko ndo alikuwa anashindanga anampeleka sana huko.
Oh, kwetu sasa
Na ilikuwanga like every month, every month, end month.
kwetu
Alafu hizo ndio time yenye ujuangi mzae anakunywanga.
Bas.
Unajuanga saizi vile umefika hii age.
Si mzae, mokoro.
mi mkono mi mzae kukunywa ilikuwa like it's just another day,
Mokoro sikuwa mokoro manze. Normal.
Ukweli.
let's drink.
Me, I didn't know.
Another day. Sasa mi kenye sikuwa najua ni mokoro.
Mokoro.
Ai.
Mokoro. Until siku moja wakakuja, sijui what they did, ni kama walikosania huko wakitoka date yao, then wakakuja wakikorofishana, and then we were like, hapana, usi mam nela usi mam. Hapo ndo nilijua, ala, so nyi watu Mnaonjanga.
Ukiona mkoro wako akiwa mlevi, hiyo ni full blown.
So nyi mnaonjanga manze.
Mi hata sijaiona mokoro alikuwa ni, lakini mokoro kitambo alikuwa anauza, like alikuwa nini, counter kwa pub.
Kwa liquor store.
Ehe, lakini sijaimuona akiwa like tips, lakini alikuwa anaitoa Manovida, Alvaro, like hizo shit na mamalt, hizo stuff, lakini sijaiona akiwa tips.
Hizo za back in the days. Our parents used to do that shit. Ni venye they were so good at hiding them.
Ama ikuwe mzai, hizo ndio zilikuwa
Yeah, guy.
Hiding ndio ilikuwa.
act of services kuleta Novida.
Eh, na nini? Alafu necessarily si must waende out.
So
Ni ile mnapikiwa alafu mnaambiwa endeni mkulie huko. Alafu mzae na mama wanabaki peke yao, kivyao.
kwa time tulikuwa tunafukuzwa mbaya sana.
Unawaacha.
Endeni mkacheze, endeni mkacheze.
Hey, our childhood manze. Damn.
Nimepikiwa kuku, endeni mkachezee na huko.
Endeni
Mkakule.
Hatuwataki hapa.
mcheze, ama endeni mcheze food ikiivanga.
Ala pia mzae alikuwa ananunua ka flower if ni Valentine, alafu apatane nao like kwa town. Usikie alikuwa na buy. Lakini saa akibuy, wajua mzae si mtu wa kuingia kwa nyumba sijui ati saa 1, yeye ni mtu wa kuingia saa 5, saa 6, saa
Oh.
My late night.
7, saa 8. So tutaipata hapo the next day. Hata mkoro wako na so mkoro
Oh.
Ameshinda naye the whole day.
alikuwa anaweka hapo tu. So nilikuwa naona akifanya hizo tu stuff.
I used to love my dad like that. Right now, like ukiwa mtu mzima ndo unaanza kuona, so they used to really to love like hizo shows, acts of love.
Lakini kwenda out ilikuwa jaba.
Tumaua. Out nayo mkuru alikuwa ana enjoy. Kwanza alikuwa ni kama alikuwa ameweka kwa kalenda hii siku napelekwa out.
Well,
Napelekwa out.
Si mzae ako na ama kununua safari boot, walikuwa na match sometimes.
Safari boot.
matching outfits. Matching outfits.
I think matching shoes was one of the act of services.
We damn, damn. Let's wind up manze sasa. God damn.
Before to end up by nisikie kusema 50-50 na relationship, like Sivata na Dilvin ama
No, that is it's one of the things that you guys agree. Muna agree.
so who guys,
It's me and my man or me and
juu mi sitaki 50-50.
Okay. On that note,
exactly.
Mi na
You time yenye.
there's a guy that I look up to. Like, he has built a family that I look up to. Is my cousin. They have a very beautiful family of two children, the wife and the guy now. Actually, he hooked me up with a gig after form 4 niliendanga teaching, then after teaching nilikuanga stranded, nikaendanga kufanya kazi huko kwa governor huko. So yeye alikuwa nini, ashapata kazi huko. Manze, their family is so good. So turns out it's a 50-50 family. Na akakujanga akanielezea how it works, like in details.
50-50, it's
So
50-50, it's
It's something you
he
not a good thing.
agree.
Nah.
makes sure.
It's something you guys agree.
So aliniambia stories za development na hizo they renew it. Not at it's just a common line. No, they renew it. Na they work to a certain goal because both of them are working, employed.
Like we can be like we can work towards a certain goal, lakini towards that goal I'm the one like natoa 80%.
Nona. Yeah, that's what they do.
Wewe 50-50.
No. 50 fucking 50. Yes.
Au ndio unapata hadi wako na
Hiyo goal yako, I don't know how much it will cost. You take care of that. But hii yenye sasa yenye, and every time he always takes up the bigger goal.
so
Naona? And he leaves, anaachia.
tuseme tunataka kununua shamba. It's like 800K to 1 mil.
Shamba ni wewe utabuy.
Oh, ni mimi nitabuy. So ni gani wanaenda 50-50?
50-50. Sasa kama mimi nakwambia I'm working to buy this shamba in this period of time.
So hiyo ni personal project.
Sikia kwanza, Sikia kwanza. No, it's our shamba. So kama hii shamba I'm working to buy it in this certain period of time. Wewe take care of family things like food. Make sure children are nini, wako catered for in times. Nani watu wako primary, so primary it doesn't need a lot of, you know. Make sure watoto wako sawa and niyo tu, like make sure tuko sawa.
And then the shamba ends up both of you.
Na mimi shamba, no, like the shamba nitabuy, but it's for us, not for me, for us.
So oh, so like nakwambia in a period of like 4 to like 6 months,
So unaona that works.
Are they legally married?
like 4 to 6, 4 to 6 itakuwa natoa pesa kwa hii nyumba.
Yeah, they are legally married.
Like nitakuwa natoa, lakini unafaa ujue pesa mingi zinaenda kwa kununua shamba.
Yes, that's what I'm speaking about. Hiyo ndo 50-50 yenye nimeona ina work fiti.
That's not 50-50, that's 80-20.
It's 50-50. That is 50-50.
That's 80-20.
It's something you guys mumekaa chini, mumeagree.
Mmeagree.
So 50-50, labda tufungue like a joint account. Tumefungua joint account.
Damn.
We have like we want to like to contribute ifike like 1 million. So in this joint account mi nitatoa 500, wewe utatoa nini? 500.
500.
Then ikifika 1 million we buy a plot.
Ashamba.
Then tufungue the same, now we want to build.
Tunataka kujenga nyumba ya 10 million.
Imagine in those 4 months aulipi fee, autoi food, au you don't cater for transport, you don't cater for nothing.
Juu hizo vitu zingine ni 20%.
You might end up finding out umelipa more than you, because shopping ya nyumba wewe unafanyanga, wewe uko single, unafanyanga shopping ya nyumba ya how much?
Uko sure atalipa? Sio obvious ataka usikii ataka.
Wacha akuambie, juu pia mi niko single, ka shopping kangu kana costingi
Sema, sema.
Mi yangu is
4 to 5K.
Right? Huyu uko na you
45K.
Na ni the
Mi hata
you're feeding four
simple things.
mi haifikangi hapo.
people.
The simple things.
Haifikangi hapo.
Mi 1500, mi 1500 to 2K imenitosha.
Damn.
1500 if you have things in the house.
Lakini mi I don't cook a lot. Mi nanunuanga tu unga, rice na oil, ni hivyo.
Oh, that's why.
Mi sihitaji kitu ingine. Juu the rest nitanunua tu like samaki na kula.
Mtoto ana expect ile vile mlikuwa mnamfanyianga kitambo umfanyie
Oh,
Maharagwe niko na rice.
bado.
eh.
Anataka kama mlikuwa mnaendanga Sunday out, mnaenda Sunday out bado. Kama mi ni mtoto siwezi elewa mbona unaninyima tuende leo.
Uko sure demu wa sahi ukimwambia afanye hizo vitu zote ukuwa uto like sitakuwa natoa a penny, like
Sasa hapo ndo mnakuja kwa the point
Hey,
no
of
hiyo ndio
way.
ni nani
communication agreement.
Ladies hawezi itikia.
thank you. Understanding. Hapa lazima saa uwe mtu anakuelewa.
I think now we are coming to this, by the way. Ndio hiyo, enda kwa mtu mwenye anataka kukupikia asubuhi, jioni na supper, lunch na
Wasichana hawezi kuitikia.
Hapana, kwa kupika
supper.
Hiyo haifai kuwa,
nayo,
Kwa kupika,
hiyo haifai, no.
kwa kupika tushatoka huko.
No.
Hiyo tushaacha, we utapika.
enda kwa mtu mwenye
Kupika it's a role.
Kama upiki,
hataki wewe uengage. Because mimi personally, I want you to come to the kitchen sometimes.
Kupika ni role ya kila dem.
I don't want to be the only one who is cooking.
No, to give you stories. No.
No.
Hata mimi naenda kitchen to give her stories. Like nataka tukae hapo tukijipa ukipi
labda hata niende nimsaidie kunini si
Kuna hadi unaweza songesha vyombo kutoka kwa sink kuweke kwa counter.
So
That is helping me.
no, unamsaidianga kufunua like pali kuna moshi mingi, like
Hey, otherwise if you're seated the whole time, ati I'm cooking, you're seated, I'm
I'm here for vibes.
maybe I'm even preparing for tomorrow's meeting.
vibes, bro, hii si BNB ni
Yeah.
Maybe I'm making tomorrow's plans.
I'm thinking of
Manzenyi
you guys
tomorrow's money.
amjuange au
make sure mnakumbuka tumesema this lady is working as well and she doesn't have help and maybe you have kids.
That's why unafaa
understand. Hapa is the point of understanding each other. Now you must marry someone who understands you and you have to communicate well.
Yes, exactly. And you have to marry someone who you understand.
Akienda kuwork, akienda kuwork afai kuwork a lot of like afai kufanya like afai kuwork like conditions ikuwe like anafanya kazi mingi pale anaenda kuwork anafaa kuwa like na less responsibilities juu ako na others.
Juu unajua mimi naweza kuwa nataka kupika all the time. Lakini you can't tell. What if now I'm employed by someone else? You can't tell.
Will de-employ you there and employ you to another place.
So, I love that.
I'll negotiate for that.
Now that's where the point money talks and
Hata heri nikufungulie.
There's a
Wait.
bullshit walks.
way I want to live.
Hata heri nitasave nikununulie duka yako.
If you want to make me bas, duka, duka, duka.
Uko unafanya hivyo, unatokea saa ku. Yes.
Ushaiona ule mtu, kuna msichana member ushago anaambia eti kaa naye tu nitakufungulia duka, ama eti nioe nitakufungulia chemist. Umeona hizo meme?
Nitakufungulia chemist.
Umeona hizo chemist zimefunguliwa?
Si by the way ni hivyo. Si hata unafanya udaktari. Si hata kufungulia, si hata mimi nikikufungulia chemist ni hivyo.
Umeona hizo chemist zimefunguliwa, si ndio? Ai, hakuna. So nifungulie chemist iko na Panadol na Piriton na hivyo na tumemalizana, and then I'm
Chemist utakuwa
Mara moja.
supposed to, and then you know you will keep on reminding me, nilikufungulia chemist, nilikufanyia hivi na hivi.
Alafu hiyo chemist ni yetu, ni yetu lakini pesa ni yako.
Ai,
Sijui kama unaelewa hapo, ni yetu.
na nikitaka, what if when nikitaka kuistock,
Au ukitaka kurestock, si ni unafaa upange biashara yako.
unaona,
Hii biashara ni yangu, lakini you
Si biashara inafaa ijisustain.
and then nikienda huko nje
handle the funds. As in funds za hiyo chemist sitawahi kuuliza ulinunua nini, ulifanya nini. Ukitaka hata kuweka
nikipata pesa, there's a way of living I'll want to get to that point, and there's a way that way I'll also want you to fikia that way. You get it?
No wonder Trevor and the other lady couldn't work because alichukua mtu pale chini akamweka hapa, na huyo after amemweka hapa akaanza kuona huyu mwenye alimweka hapa akiwa fala, unaona?
damn. Mungu kama hiyo tu.
Si ndio hiyo? It can never work. So chukua mtu mwenye mko hapa nyi wote, mumove hapa pengine.
Yeah, it can't. Chukua, same values, same values.
Si ati umtoe hapa chini.
Ukiona hivyo mabadi wa huku tao watakosa mtu wa kuoa. At last wanaendangia, at last wanaendangia tule tusimp twa kanisa.
Unapatanga tu mtu wako, unapatanga tu dawa yako,
Kabisa. Ai.
Juu hao ndo mtawaambia sasa.
unapatanga tu dawa yako.
Si ndio?
Juu hao ndo
Nilisemaje?
Hakuna cha kuambiwa.
mtawaambia, lakini saa hamwezi ambia hao wengine.
Nilisema mademu anapiga sherehe for how many? 27 maximum. Wanarudi church, wanaenda wanapata nani? Chairman wa kanisa ama
I know people who've married from clubs.
Ama
Well, and they're still together and they're
wacha
ni wajanja wanatafuta ama mtu anatoa kazi kwa corporate office.
working out.
bas.
Wanamchanganya. Alafu unajua ni kijana hajazoea mambo mingi, amezoea kazi asubuhi jioni.
Bas.
Wanamchanganya hapo sana.
Anyway, last words PV.
I have no last words.
Haujaikosa ama wacha tuanzie huku ndo ufikirie yako. Any last words, anything, anything, just anything.
Cooking role to ladies, it's not an option.
Ah.
It's not an option.
Ashasema yake. I think
That's your responsibility.
I support that so much.
Venye mi nafaa kutoa pesa, ni wewe unafaa kunipikia. Nikitoa pesa unafaa hadi kuniosha. Ni venye nataka nikusaidia hapo najiosha.
I support that. Kama I'm providing everything, man, you also take care of me.
Yes.
Unafaa kuoshwa pia.
Eh.
Hapana, we mi sijasema
Mimi.
As in, hapo ndipo tunataka kuwasaidia sasa tunajiosha.
nitaenda kujiosha.
Lakini mnafaa kutuosha. Lakini tunawasaidia. You see?
Unajua PV alisema mademu angekuwa land angewa fence.
Eh, na niandike that's my property. My property.
What? What?
Ah, yeah.
Yes, haifai kuguzaguzwa na mtu.
Final thought.
Dem nikaa shamba, hata ni venye hatupati, hata ni venye unaona nikipeleka ng'ombe kwenu, nafaa nipatie title deed yako ama birth certificate yako.
God damn. We mambo yako inakuanga ngumu.
I own you now.
Bele mambo yako ni ngumu.
Now I own you.
Really?
Now I own. Si nimetoa pesa?
Mimi, I don't support what PV is saying.
Si nimetoa mang'ombe? Nikitoa ng'ombe na nini, nafaa nipatiwe hadi saa birth certificate yako.
By the way, inakuanga hivyo, unatoa, unapewa, but you don't treat me like a property.
Si ni hivyo? Si you know.
A property.
So you're just an enhanced property.
A property is something that you own. You are mine. Si wanasemanga you are mine.
You're just an enhanced property. You are mine, I'm yours.
Anyways, winding up.
What my last word is, my last words ni, I pray to God that he keeps me away from men like you and like you.
No, simps. Huyu anataka simp.
I should.
Mungu Baba niepushe.
They should.
Masimp mnatafutwa na Bani.
Mungu Baba niepushe.
Me now, mimi, if you cannot be the woman I want, then
Yeah.
Mi acha hata woman, mi hata
I'll find the woman that I want. Literally.
Yeah, you can always do that, by the way.
Yeah.
hata.